Karibuni katika hii TwitterSpace. Nadhani wadau wengine watajiunga kadri muda unavyokwenda, na lengo la space hii ni kujadili kuhusiana na kitu ambacho kinazungumzwa. Nimetumia neno la kimzaha na samahani kama kuna yote nitakuwa nimemkwaza kusema kuhusu vijana wa ovyo, kwa sababu ndio neno ambalo linatumika sana mtaani, na lakini linabeba picha kubwa zaidi, na nikadhani kwamba linaweza kutusaidia kuwa sehemu nzuri ya kuanzisha mjadala, na mjadala huu ni endelevu. Kimsingi hapa ni swala ambalo ni changamoto kwa vijana kuhusiana na ajira na changamoto nyingine zinazowakabili vijana. Kwa hiyo wakati tunawasubiri wadau wengine kujiunga, natumaini kutakuwa na watu ambao watajitokeza Jumapili sio siku nzuri sana, lakini natumaini tutapata wasaa wa kuongea. Kwa hiyo kwa kifupi, kujenga mazingira ya kwanza ni kwamba kumekuwa, nadhani mmeshalisikia hili neno, wanasema vijana wa ovyo, watu wanaongea, wengi wanaongea kimzaha, lakini pamoja na mzaha huo kuna ujumbe ambao upo. Kwanza kuna vijana, lakini pili kuna hii hali ya kuonekana kama ni hovyo, yani kama labda hawana mwelekeo, wanajishughulisha na vitu visivyoeleweka na swala kama hilo. Lakini mimi katika kuangalia swala hili ambalo kwa kweli linanikera, nikisema linanikera sio wao wananikera, linasumbua kwa sababu huu ni mustakabali wa taifa letu. Tunaambia vijana ni taifa la kesho, si taifa la kesho as such, ni taifa la sasa. Kwa hiyo mustakabali wao ni mustakabali wa taifa pia. Kwa hiyo kuna mitizamo kama mitatu kuhusiana na hili swala la hawa tunaosema vijana wa hovyo. La kwanza, mtizamo wa kwanza ni ambao uko maarufu zaidi, na ndio maana wanaitwa vijana wa hovyo, kwamba ni makosa yao wao wenyewe, kwamba vijana wanataka maisha mazuri, vijana wanataka mafanikio haraka, hawajishughulishi, ni wavivu na vitu kama hivyo. Sasa katika kutaja mitizamo hii sitaki kusema mtizamo upi ni sahihi au sio sahihi, kwa sababu hii ni swala la majadiliano, tutajadiliana hapa. Kwa hiyo katika mtizamo wa kwanza, anayelaumiwa ni kijana, kwamba hajitumi, kwamba ni mvivu, kwamba anataka mteremko, anataka kitonga, utelezi na vitu kama hivyo. Na focus yake akiwa mtandaoni anataka kuangalia pengine ubuyu, hajielimishi, kuna kozi za bure mtandaoni hataki kusoma na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hapa mlaumiwa ni kijana. Huo mtizamo wa kwanza. Mtizamo wa pili ni kwamba kumlaumu kijana ni kumuonea, kwa sababu ni kama mtoto amezaliwa kwenye umasikini. Kumlaumu mtoto huyu itakuwa ni kumuonea, kwa sababu tunafahamu tatizo sugu katika Tanzania yetu ni la ajira. Sasa vijana wengi wanamaliza masomo, wanaingia mtaani akisaka ajira, kuna tangazo la kazi, akienda naambiwa awe na uzoefu wa miaka 10. Sasa miaka 10, uzoefu wa miaka 10 itakuwa umeutoa wapi? Kwa sababu hata hizo internship zinazotolewa wakiwa mwanafunzi hazifikishi miezi 10. Kwa hiyo definitely kunakuwa na mfumo ambao sio rafiki kwa kijana kupata ajira. Lakini hata pale ambapo ajira zipo na hazihitaji uzoefu wa miaka 10, mfumo wetu wa ajira unategemea sana kujuana. Kwa hiyo lazima uwe na mtu fulani unamfahamu akupigie pande na vitu kama hivyo. Sasa licha ya hilo, kuna changamoto za kijamii. Mara nyingi tunafahamu tunaposoma tunasaidiwa na ndugu jamaa na marafiki. Jamii inatusaidia kusoma. Wengi wetu ni maskini, kwa hiyo tumesaidiwa kufika kuhitimu. Kwa hiyo unapomaliza unakuwa na deni la fadhila, kuna deni la kuwatunza wazazi wako, la kusapoti, kuna deni la kufikia ndoto zako wewe mwenyewe, unataka kuwa na usafiri, unataka kuwa na makazi bora na vitu kama hivi. Kwa hiyo unakuwa na mashinikizo makubwa ambayo kwa upande mmoja yanaweza kukusukuma ukataka upate fedha ya haraka, ukajaribu kuingia kwenye maupatu ya ajabu ajabu, ukajaribu labda kubeti na vitu kama hivyo. Kwa hiyo yale mashinikizo ya mazingira yanaweza kuchangia watu wakuone kijana wa hovyo, lakini sio kwa makusudi, bali kutokana na shinikizo na changamoto mbalimbali ambazo zinakukabili mtaani. Mtizamo wa tatu ni kwamba a combination of both, kwamba kwa upande mmoja kuna watu ambao ni wazembe, labda pengine hawajitumi vya kutosha, lakini upande wa pili kuna watu ambao wanakabiliwa na hizi changamoto za mfumo, mazingira na ajira. Serikali inaweza kujitetea kusema kuwa tuko katika uchumi, wanasema uchumi wa soko, ambapo kwa kiasi kikubwa serikali inakuwa inajitoa katika uendeshaji wa shughuli za kiuchumi, na shughuli hizo aidha zinabinafsishwa au kunakuwa na ushirika wa private sector katika kuendesha shughuli za kiuchumi. Hata hivyo, serikali ina wajibu wa angalau kutengeneza sera zitakazohamasisha ajira, kwa sababu ajira ni bomu, ni bomu ambalo linasubiri muda tu wa kulipuka. Vijana wengi ni changamoto kubwa kwa kweli, sio wengine tunapata kwa wiki unapata emails au sijui DMs kadhaa za watu ambao wamehitimu vyuo vikuu wanatafuta kazi. Mtu anakuambia niko tayari kufanya kazi yote kwa sababu ajira hakuna. Kwa hiyo ni changamoto, ni kitu ambacho mimi ningependa tufanye mjadala. Huu ni mjadala endelevu. Mimi sio mwongeaji katika hili, lakini ningependa zaidi kupata watu ambao wao walikabiliana vipi na changamoto, to share experience. Moja ya concern zangu kubwa sana ni vijana, kwa sababu naamini vijana wetu wana potential. Hizi nchi za wenzetu zimefanikiwa sana kutokana na vijana. Kwa mfano, hapa Uingereza ukiongea na hivi vizee vibabu hivi vinasema kwamba katika ujana wao, wao ndio waliijenga hii nchi. Kwa hiyo hiki kizazi cha sasa kipo katika hali hii kutokana na jitihada zilizofanywa na vijana wa enzi hizo, vijana wa mwaka 47 tunasema. Na hata sisi hapa tulipofika uhuru na nini ni jitihada za vijana. Wakina Nyerere walikuwa vijana wakapigania maendeleo ya nchi na vitu kama hivyo. Lakini sasa sisi kuna changamoto kwa sababu vijana wetu wengi wako hopeless kutokana na mazingira. Na binafsi ukiniuliza katika hiyo mitizamo miwili mitatu nilohitaji hapo awali, mtizamo mkubwa ni kwamba kuwalaumu vijana ni kuwaonea. Hata hili neno vijana wa ovyo kwa kweli si sahihi, tunalitumia tu labda kuhamasisha mjadala, lakini kimsingi huwezi kumlaumu mtu ambaye amezaliwa katika familia yenye umaskini. Of course anatakiwa kufanya jitihada ya kujiondoa kwenye umaskini, lakini vijana wetu wanamaliza shule, wanamaliza vyuo na kukuta mazingira ambayo sio rafiki ya wao kujiajiri. Lakini pia wanakutana na changamoto mbalimbali, pressure za kijamii, pressure kwenye mitandao ya kijamii. Unaona watu wanaishi maisha fulani, magari mazuri, majumba mazuri, lakini huna ajira. Kwa hiyo unalazimika kujaribu mbinu mbalimbali za kujikwamua katika swala hilo. Kwa hiyo mimi nisingependa kuwa mwongeaji pekee, ningeomba kuwakaribisha pia ninyi mshiriki, kwa sababu hii hasa ni space yenu. Mimi nafanya tu haya maongezi. Lakini kabla ya kuendelea, nilikuwa nafahamisha kwamba tarehe 1 Disemba ambayo itakuwa ni Ijumaa ijayo, pia kutakuwa na space. Hiyo space inahusu eneo ambalo mimi nadhani pia linaweza kuwa msaada hasa kwa vijana. Ni kitu wanaita personal development. Mie huwa naandika kwa kutumia neno jinsi ya kuwa mtu bora. Sasa personal development basically ni kuangalia vitu vilivyo ndani ya uwezo wetu. Kwa mfano, ajira iko nje ya uwezo wako, lakini pengine kuna mbinu, kuna skills ambazo ziko ndani ya uwezo wako unaweza kuzitumia na kukusaidia kwa namna fulani. Ni eneo ambalo kwa kweli najitahidi kuangalau mara moja kwa wiki kutoa mbinu mbalimbali za kukabiliana na changamoto za maisha na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tarehe 1 Disemba kutakuwa na space muda kama huu saa 12, tarehe 1 itakuwa Ijumaa. Na hiyo space basically inazungumzia kuhusu mwaka 2023, kwako umekuwaje na 2024 kuna matarajio gani? Kwa hiyo wenzetu ambao wamefanikiwa katika 2023, basi tunawakaribisha waweze kushare success stories zao ili ziweze kuwahamasisha. Lakini pia kama kuna uwezekano wa kufanya networking, kusaidiana, kushikana mikono, kuelekezana, kushauri na vitu kama hivyo. Kwa hiyo lengo hasa la hizi space kwa kweli ni kutengeneza mazingira ambayo yanaweza kusaidiana kwa namna fulani. Nimkaribishe Bwana HI Design, alikuwa ameomba kuongea. Halafu tutakwenda kwa Bwana Big Sam na Chiscarozo. Ndugu H Sam, karibu. Ndugu Big Sam, karibu ongee.
Asante. Habari za jioni brother Jasusi.
Salama, karibu sana.
Asante. Nafikiri mada hapo juu, vijana wa ovyo, shisha stroke ubuyu stroke mkeka connection uchawa, nini kifanyike? Wow, it's very complicated topic ambayo tupo nayo. Kuna mtu kawasha mic nafikiri. In design.
Design. Ah, okay, amezima mic. Mimi it's very complicated topic as I said, kunayo weekend Jumapili watu wengi wana refresh mind, lakini jasusi umetulia. Anyway, we will try our level best kuchangia ambacho tunakifahamu, kwa sababu wengine vijana, especially mimi pia ni kijana. Nafikiri nini kifanyike? Juzi kama sio jana, kuna space nilikuwepo nayo, nilikuwepo katika moja na mbili naongea, kuna kitu tu kikaja kichwani, nikasema haya mambo yamefika hapa tulipofika, hayajaanza physically tu but it's mentally as well. Vijana wa Kitanzania leo kwenye kukuzwa tumebebeshwa ideology za kwamba ili uwe kijana rijali, kuna ule mambo ya kipuzi, wewe una wanawake wengi, uwe ushavuta bangi, yani kuna uhalisia ambao sio uhalisia, ndo tumetengenezewa kuwa ni uhalisia, alafu ule uhalisia wa ukweli tukapotezwa, wala hatujaambiwa, hatujakalishwa chini na kuambiwa mwanaume wa kweli ni mwajibikaji, mwanaume wa kweli ni mtu anaye take risk, mwanaume wa kweli ni anayetimiza majukumu yake. No, hatudiscuss hayo. Lakini jana katika kundi la watu utuambie wewe una wanawake wapi, wewe unafanya vurugu zipi? Unaweza kuona hichi kitu kipo kwenye jamii yetu, and that is reality, and this is a reality kabisa kabisa kabisa, kwamba vijana tumepandikizwa tayari kwenye vichwa vyetu aina fulani ya wanaume ndio huu, na tukaacha kuambiwa wanaume wenyewe wa uhalisia, kwa sababu huo upande ambao tumepewa is just a nature, yani haufight for wewe kuwa na kuweza kulala sijui na wanawake, ndio maana tumefikia sasa tunatafuta mikongo. No, hivyo vitu vipo, ila kuwa jasiri, kuwa responsible ni kitu unakuwa unafunzwa. Kutake risk ni kitu unafunzwa. Kutimiza wajibu wako ni kitu unafunzwa na kigenerate wewe. Kwa hiyo hilo la kwanza nafikiri kwa upande wangu mimi, mentality iliyokuwa kwenye jamii yetu. Lakini kingine hichi ni kigumu sana, ni ngumu kumeza. Bwana Jasusi, ni kwamba vitabu vya dini, kuna wengine hawaamini dini. Sasa ndio maana nimesema ni ngumu kumeza kwa wale ambao tunaamini dini. Tunaamini dini nini? Dini ni mfumo wa maisha. Kwa mujibu wa dini zote mbili kubwa duniani ambazo ni Christian and Islamic, tunakubaliana stage ya dunia tuliofika, tunasema Kiswahili ni dunia iliyokwenda na maji tayari. Yani tunapana tu, lakini wote tupo kwenye mlengo mmoja, dunia ishakwenda na maji sasa hivi. Kwa hivyo nini kinatokea? Kama mmoja katika 10 ambao wamejaliwa kupata kujitambua na kujua the responsible katika hii dunia, basi wa try their level best kushape kidogo au wengine, but in generally ni hatuwezi kwa kichange, kwa sababu Mungu alisha predict na ndio yote aliyokuwa predictable yanatokea sasa hivi. Ukiangalia hiyo shisha, sijui ubuyu, manake mambo ya ombeombea, mkeka, connection, mambo ya uzinifu, uchawa, all that manake ni unafiki, yalishakuwa predictable kwenye vitu vya dini. Kwa hiyo nini vikifanyike kwa kiwango kidogo ambacho kwa wale wachache ambao watashtuka, basi wamrudie huyo, wamuombe na watimize wajibu wao katika seko ndogo ambazo wako nazo kwa kadri wanavyoweza. Kwa mfano Jasusi amepandisha hii space, ni miongoni mwa jitihada ambazo amezifanya. Kunawezekana kuna mwingine ni miongoni mwa vijana, au mimi inawezekana miongoni mwa vijana hao wa categories ambazo ameziweka hapo juu, lakini kupitia space ya Jasusi sometimes kitu kikaingia kichwani na kuona I'm doing something wrong, hichi kitu hebu kuja niwe shaped hivi. Kwa hiyo katika perspective zozote zile ambazo upo, jaribu wewe kujitambua, kuwa source ya wenzako, shape kuja kwenye line ambayo ni nzuri, unless otherwise wote mtakwenda kwenye kizazi kilichokwenda na maji. Mimi nafikiri mchango wangu ndio huo miwili. Nini kifanyike? Ni ideology iliyopo kwenye jamii ibadilishwe. Wanaume ni nini? Kwa sababu ukiangalia haya mambo basically yanamgusa zaidi mtoto wa kike, mtoto wa kiume. Ndio maana mimi nimezungumza hadi kwenye mtoto wa mwanaume. Yaani wanaume ni nini? Kwenye jamii yetu tumepandikizwa vitu vingi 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 kuhusu mwanaume ambavyo havina hata uhalisia. Tubadilishiwe hiyo. Lakini la pili, kwenye upande wa kiimani, dunia ishakwenda na maji, as I said, kila mtu kwa wajibu wake ambaye amehisi kabarikiwa awareness na kujua nini natakiwa nifanye, basi ya kuinject hiyo imani na hiyo fikra kwa wenzake wanaomzunguka kwa kadri anavyoweza. Ni hayo tu Jasusi, kama kutoka kuna mengine tutanyosha tena. Nashukuru.
Asante sana ndugu Big Sam kwa mchango wako muhimu, na mchango wako hasa katika ile pointi ya kwanza inaendana na mada ya moja kwenye sosiolojia wanaita socialization, kwamba tabia ya mtu mara nyingi ni matokeo ya mazingira yanayomzunguka, aidha jamii inayomzunguka au mazingira kwa maana ya miundombinu na vitu kama hivyo. Na ukiangalia katika maongezi ya vijana, maana sisi tumepita, sisi sasa hivi ni sio, hatuko kwenye kundi hilo, tushapita kwenye ujana. Lakini ukikumbuka mazingira tuliyokulia katika ujana, na kipindi hicho hakuna social media, kabla ya Facebook, kabla ya Instagram, maongezi kwa kweli kwa kiasi kikubwa yalikuwa ni masuala hayo hayo kuhusu mabinti, kuhusiana na yani pengine, na si vibaya kuwa na majadiliano na maongezi kama hayo, kwa sababu naongea kama labda haya ni maongezi ya watu professionals, labda watu mmetoka kazini, mmepita sehemu kwenye pub, mnapata kinywaji. Kwa kweli mada kubwa, topic muhimu zaidi katika vikao hivi tunaita vikao vile au weekend imetoka, kwa kweli mada zenyewe ni hizi ambazo tunawalaumu hawa vijana wa ovyo. Ukweli ni kwamba pengine vipaumbele vyetu kama anavyosema bwana Big Sam, tumelelewa katika makuzi yetu yalikuwa hivyo, na sio wengine tulikuwa katika wazazi wetu pengine hawakuwa na vitu kama hivyo, lakini labda katika hii mijadala endelevu tunayofanya tunaweza kufika sehemu na kubaini kwamba hapa ndipo tatizo lilipoanzia, kwa sababu ni rahisi kuwalaumu vijana wa kizazi hiki cha mitandao ya kijamii kwamba wanaona sijui kwenye social media, Facebook, TikTok, Twitter, the conversation is about mizigo, kina dada, mashepu na vitu kama hivyo, na pengine vitu vya msingi vinakuwa vijadiliwi. Lakini kama anavyosema Big Sam, sio kitu ambacho kimekurupuka tu, ni kuna jamii pia ina mchango katika hili. Kwa hiyo labda pengine kwenda mbele zaidi ni kuangalia jinsi gani kijana ambaye amezungukwa na influence ambazo zinazungumzia tu vitu hivi au focus katika vitu hivi, jinsi gani kijana anaweza akajitoa, jinsi gani kijana anaweza akajikwamua katika mazingira kama haya. Na kujikwamua huku sio rahisi sana, kwa sababu hii ni jamii iliyokuzunguka. Unaweza ukaja kuonekana, kwa sababu moja ya changamoto za kijana ni kwenda na wakati. Kijana uonekane unakwenda kama vijana wenzio. Sasa wewe unaweza ukataka labda uwe ubadilike, lakini katika kubadilika utajikuta kama unakuwa alienated, unatengwa. Kwa hiyo hii nadhani itakuwa ni fursa nzuri pia kwa wenzetu ambao walifanikiwa kuwa na mentality kama hizi, lakini wakaweza kutoka. Kwa hiyo wanaweza kushare na sisi mbinu gani walizotumia, kwamba umekaa ukienda kijiweni, habari zenu mnazozungumzia kila siku jioni ni hizo hizo, au mnawinda mabinti na vitu kama hivyo. Sasa wewe uliwezaje kutoka katika mentality kama hiyo, na sasa unawezaje kuwa encourage wenzio kufanikiwa katika hilo? La pili, kuhusiana na nafasi za kiroho. Hii kama alivyosema Big Sam ni changamoto, kwa sababu si kila mtu anaamini katika masuala haya ya kiimani. Lakini kwa bahati nzuri sisi Watanzania wengi tuna imani ya kidini, aidha ni Wakristo au ni Waislamu au hizo dini nyingine. Nadhani changamoto kwenye upande wa kiimani, hasa mimi ni Mkatoliki na sina mahusiano mazuri sana na madhehebu yangu, kwa sababu lifestyle ya wale watu ambao wana preach ni tofauti sana na wale watu ambao wanahubiriwa. Kwa sababu wakati mwingine ndio kwenye Biblia wanasema, nadhani mimi sijui Biblia vizuri, kwamba sikiliza tu unachoambiwa lakini sio kile ninachokifanya, something like that. Sijui kwenye aya za watu Biblia watakuwa wanafahamu vizuri zaidi. Lakini mtu ambaye anahubiri dhidi ya uzinzi wakati mwenyewe ni mzinzi, I mean, come on, inakuwa vigumu kumwamini huyu mtu. Hawezi kuwa mwakilishi wa Mungu ambaye sio, I mean, yeye mwenyewe sio mwadilifu kihivyo. Kwa hiyo kuna changamoto. Halafu simaanishi kwamba viongozi wote wa dini, kwa hasa kwa upande wa Kristo, structure ya kidini ya Kikristo ni tofauti na dini nyingine. Kuna makanisa ya kisasa ambayo mkazo umekuwa sana kwenye sadaka, kwenye kutoa. Sasa wewe kijana huna ajira, unakwenda kanisani unaambia sijui toa fungu la kumi. Hilo fungu la kumi unalitoa wapi? Ukaibe? Halafu unaangalia pia tayari maisha ya yule mtumishi wa kiroho na maisha ambayo pengine wewe yeye anataka kukuinspire. Of course wanasema kwamba Yesu angekuwepo wakati huu angekuwa anaendesha Range Vogue, au sijui gari la kisasa zaidi kipindi hiki ni kipi. Mie gari nalo wanadhani lina inspire na kueleza kuhusu utajiri wa mtu labda ni Range Vogue na vitu kama hivyo. Pengine kuna magari mengine. Kwa hiyo baadhi ya watu wanasema Yesu alipanda punda kipindi kile kwa sababu hakukuwepo magari ya kisasa, Lamborghini, sijui magari hayo ya kisasa hayakuwepo. Yesu angekuwepo angetembea kama hawa viongozi wa dini wa sasa wanavyoishi.
Lakini to be honest, kimsingi hawa ndio watu ambao wanasema pengine kila Jumapili uchangie sadaka na vitu kama hivyo, sadaka ambayo wewe huna, unatafuta ukombozi wa kiroho. Kwa hiyo kuna changamoto fulani katika viongozi wa kiroho, na labda huko mbele ya safari tunaweza kuwapata viongozi wa kiroho nao wakawepo, viongozi wa kidini upande wa Waislamu, wa Kristo, kueleza nafasi yao kama viongozi wa kidini wanafanyaje kuwasaidia vijana katika masuala au katika changamoto ambazo wanakumbana nazo sasa hivi. Lakini pia kuna changamoto nyingine katika hii masuala ya kiimani, kwamba ufumbuzi wa matatizo unaweza kupatikana kwa kusali. Nenda sana kanisani, nenda kakesha kanisani. Sasa kanisani sawa, ni muhimu kucommunicate na Mungu wako, lakini kimsingi Mungu anamsaidia mtu anayejisaidia. Kwa hiyo unaweza ukafocus sana kwenye maombi na sala ukasahau kufanya jitihada, na hiyo ikawa ni changamoto. Kwa hiyo nadhani hiyo ni moja ya vitu ambavyo, lakini nashukuru sana Big Sam kwa mchango wako, na utakapokuwa na wasaa karibu tena kuchangia. Sasa nimkaribishe Mastermind. Naona ananyosha mkono. Karibu ndugu Mastermind.
Okay. Yeah, shukran sana. Awali ya yote kwanza nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa neema ya uzima siku ya leo Jumapili. Tumepata neema, tumekusanyika mahali hapa, ni jambo jema. Mimi nitachangia, naweza nikachukua dakika takriban 5, lakini naomba nitachoenda kuzungumza at least inaweza ikawa kina mchango chanya kwenye hili jukwaa. Kwanza kabisa nilitamani sio mbaya, lakini nilitamani host kidogo angebadilisha hilo neno hovyo, maana limekaa katika mkanganyiko, ila kama itapendeza, lakini ni ushauri. Lakini tukirudi kwenye mada ya msingi, haya yote ambayo yanatokea, shisha, ubuyu, mkeka, connection, uchawa, nini kifanyike? Tunarudi kuangalia kwanza maendeleo ya teknolojia. Haya yote yanakuja kutokana na maendeleo ya teknolojia, sawa. Na kundi lengwa haswa ni vijana, lakini vijana wamekuwa kama title, lakini nyuma ya vijana pia kuna wazee, kuna watu wazima kwa umri umeenda, nao pia ni walengwa au ni waathirika kwenye haya masuala. Ndugu yangu Jasusi na wengine, kama mtakuja kugundua vizuri, hivi vitu vinatokana na kitu kinachoitwa uraibu. Mtu kashakuwa mraibu au kashaloea, kawa addicted na haya mambo, na haya mambo yanaletwa na maendeleo ya tehama kama nilivyosema hapo awali. Sasa maendeleo ya tehama yanazalisha kitu kinachoitwa extreme freedom kwa watu. Iko hivi, si kila anayefanya tabia fulani kazaliwa nayo, isipokuwa watu wanakuwa kwa kukopi mazingira, wanaishi kwa kuiga mwingine kafanya nini. Ndio maana ni rahisi sana leo kijana anayetoka kijijini ndichi ndichi huko akija Dar es Salaam kwa ajili ya masomo, ikiwa kama hajaweza kuchukua umakini wake binafsi, akaja kwenye jiji kama Dar es Salaam, tena akaja mitaa za Mwenge, Tabata, huyu mtu ambaye hajawahi kuona vile vitu huko awali kama shisha, masuala ya kubeti na masuala mengine ya ngono, ni rahisi sana kuingia kwenye lile kundi kwa sababu ya maendeleo ya eneo lile husika. Manake kama yeye asipoweza kujinasua pekee ndiye atakayekuwa mrahibu. Sasa mwisho wa siku haya yote yanakuwa ya muda mrefu, yanaendelea kwa wakati mrefu. Kuna kitu kinachoitwa sasa tunakuja kucreate kitu ambacho kinachoitwa afya ya akili, tatizo la afya ya akili. Sasa tatizo la afya ya akili ndilo linakuja kuaffect au kuathiri mfumo mzima wa maisha ya kijana. Sasa inakuwaje? Mfano, nimezungumzia kwa habari ya uhuru wa mitandao ya kijamii. Sasa hivi ni rahisi kwa mtu yeyote kuaccess vitu vyovyote kwa kutazama, kwa kusikia, kwa kujifunza maeneo yoyote, kwa kufuatilia kupitia mitandao ya kijamii ikiwemo social networks na vitu kama hivyo, kwa sababu ni vitu ambavyo watu tofauti tofauti duniani wanaposti. Mfano mimi nilikuwa sijui masuala ya betting. Mimi nilikuwa sijui masuala ya betting, lakini kutokana na mitandao ya jamii kufuatilia, kuona watu wanavyobeti, mtu anapata pesa, nikawa nashawishika katika kujua kumbe inaenda hivi na inazalisha fedha. Nikajikuta ninaingia kwenye ile nafasi ya betting. Mimi mwenyewe najishuhudia mimi mwenyewe, Lakini hapo awali nilikuwa sijui kwa sababu nilikuwa sio mfuatiliaji. Lakini kutokana nikiingia kwenye mitandao naona huyu kaposti mkeka, huyu kafanya hivi, bwana betting betting, nikaja nikagundua. Nilikuwa sijui masuala ya shisha mimi. Mimi hapa najitolea ushuhuda mimi mwenyewe. Mimi shisha nilikuwa sijui. Na kipindi nasoma chuo, mimi nilikuwa sio mtu wa maklabu sana. Mimi sio mzungukaji sana. Kwa hiyo nyakati nasoma chuo masuala ya shisha nilikuwa sifahamu. Lakini kwa kuwa nilikuwa nina watu wa karibu ambao wanaenda huko, marafiki, jamaa, unakuta wanaenda huko, lakini pia mitandao ya kijamii nikajikuta najua shisha, kumbe shisha iko hivi. Na sasa hivi nime juzi kati wakati napanda daladala nikamkuta kijana anavuta kidude, nikajua ni pumu, nikampa pole kwenye gari. Kumbe ananiambia ni shisha ya kuchaji. Bana, hii hapana, hii ni shisha ya kuchaji, sijui ina ladha gani. Nikagundua kumbe kuna shisha ya kuchaji. Alright. Nikagundua tena kuna masuala ya kina Mange Kimambi, sijui mastori, umbea. Lakini haya nimejulia wapi? Nimejulia kwenye mitandao ya kijamii. Wakati huo nilikuwa sijui. Hii connection ni neno ambalo limetokea kwenye mitandao ya kijamii. Connection, connection, what is that? Nikaanza kufuatilia, kufuatilia, lakini nimekuja kuona kwenye mitandao ya kijamii bwana, connection ni masuala ya ngono, video ambazo za utupu watu. Ndio, kumbe ndio connection. Nimejulia kwenye mitandao ya kijamii. Huyu masuala ya uchawa ni jamii ambayo tunaishi, namna ya kumsifia mtu. Nimekuja kugundulia kwenye mitandao ya kijamii. Sasa mimi mwenyewe najishuhudia na naamini kuna wengine hapa. Kwa maana unaanza kuja kugundua kwamba maendeleo ya teknolojia yamekuwa ni sehemu ya kuzalisha hivi vitu ambavyo tunavijadili. Sasa mimi ni mdau mzuri sana wa masuala ya afya ya akili. Sawa. Sasa tunakuja kugundua, je, tunapataje solution? Ni ngumu bwana jasusi, ni ngumu kupata solution. Ni ngumu kuepukana na hivi vitu kwa namna yoyote ile. Trust me, hakuna mbinu yoyote ile kwa taifa kama la Tanzania, kwa sababu misingi ya nchi tayari ilishakuwa destroyed toka chini na mitandao ya kijamii, ule uhuru wa mitandao ya kijamii. Wenzetu Korea Kaskazini wamepiga bani vitu vingi sana. Kwa hiyo ni ngumu sana baadhi ya watoto ambao wanazaliwa karne hii au miaka hii kugundua hivyo vitu, kutokana na baadhi ya mitandao imeshapigwa bani kule, kama ni Korea Kaskazini, lakini pia kuna nchi zingine naamini hawaruhusu sana mitandao ya kijamii ambayo kimsingi inavunja maadili. Kwa hiyo unakuta katika ule ukuaji wa mtoto ni ngumu sana kujua kwa haraka vile vitu. Sasa unakuta vijana kwa sasa hivi nikizungumzia katika mazingira ya nchi yetu, wameshakuwa waraibu, washajua kutokana na maendeleo ya mitandao ya kijamii. Sasa maendeleo ya mitandao ya kijamii yanaleta freedom. Sasa hivi wazazi wanaachia simu watoto wakiwa kwenye umri mdogo sana. Mtoto anaanza kujifunza vitu vya ajabu. Mtoto ana umri wa miaka 10, 15 tayari ashajua masuala ya umbea, ashajua. Utakuwa shahidi bwana jasusi na wengine, TikTok kuna watoto waga wanapostiwa wanacheza, wanakatika, mtoto mdogo ana umri mdogo. Unakuja kugundua haya mambo yanatokea kutokana na uhuru wa mitandao ya kijamii. Sasa ni sawa, mtu anaweza akawa amekuwa kwenye hilo kundi, lakini ni rahisi kutoka. Kuna wengine ni ngumu kutoka. Sasa huyu mtu akishindwa kutoka, tunamweka kwenye kundi lingine kwamba kashakuwa affected. Sasa hapa ndipo tunapokuja kuzungumzia kitu kinachoitwa mental health problem. Sawa, hili ni tatizo la afya ya akili, kwa sababu yale mazingira mtu anayoyaishi kila siku yanatengeneza view, yanatengeneza muonekano, yanatengeneza picha kwa yule mtu kuanza kuyapply. Mfano, mtu ukiwa kama hivyo, watu wanaanza kuposti hizo video za ngono, inaanza kumtengenezea mtu mwingine picha ya kutamani kufuatilia, kwa sababu binadamu sisi tumeumbwa na shauku. Hiyo ni nature, hiyo ni nature and by physiologist, mwanadamu yeyote ambaye yuko duniani hali ya kutamani kujua zaidi, yaani ukimtamanisha ni mtu ambaye anatamani kujua zaidi. Sasa unakuta mtu tumeposti video za ngono, mtu anaanza kutengeneza ile shauku ya kutamani kujua zaidi, kuna nini huko. Mtu umeposti umbea, atatamani kujua, ataanza kudiga, ataanza kufuatilia. Sasa unaanza kuja kukuta huyu mtu anaanza kuathirika katika mfumo wake wa akili, ni mtu anakuwa kuwaza yale mambo. Si kila mtu, sio kila mtu anapenda kuwepo kwenye hiyo hali. Kuna wengine wanatamani kutoka, ndugu yangu jasusi, wanatamani kuachana hiyo hali, lakini sasa kashakuwa mraibu. Na uraibu unasababishwa na nini? Unasababishwa na ile daily activity ya kila siku, kile kitu tunachokipractice kila siku. Bwana mmoja anasema hivi, mtu siku zote hasumbuliwi na vitu, bali anasumbuliwa na ule mtazamo anaojenga kwenye kichwa chake. Sawa. Hata huko makanisani, hata huko misikitini, bado ni ngumu kuokoa hawa watu, ni ngumu kuwaokoa kwa sababu kule ni mlindikano wa mtu na kila mtu hawezi kujua huyu mtu katokea katika mazingira gani. Isipokuwa sasa ni kuwepo na wataalamu ambao wanadili na masuala ya afya ya akili, wanadili na masuala ya kijamii kama watu wa ustawi wa jamii, au watu ambao wana uwezo shauri watu kuwatoa sehemu fulani katika njia ya kitaalamu zaidi. Maana mimi naweza nikakaja nikakushauri bwana jasusi au bwana Msuya, bwana acha kuvuta shisha, shisha ni mbaya, si nzuri, acha kuvuta shisha, lakini mwisho siku siache.
Lakini sasa kukawa kuna ile care, kama wenzetu Uingereza wanakuwa na zile community care ambazo kama mtu akishakuwa mraibu wanakuwa wanamfuatilia hatua kwa hatua mpaka wanakuja kumnusuru. Sasa tunapoyazungumzia haya yote, kwa nini vijana wapo kwenye hili kundi, tunajumuisha kwanza maendeleo ya teknolojia ndiyo yanayosababisha kwa vijana wengi kuharibika. Na ni ngumu sana kwa sasa hivi kuwaondoa vijana katika hii hali, kwa sababu pia hata wazee wenyewe wahusika pia tuko kwenye hilo kundi. Hao wazee wa miaka ambayo imevuka umri wa ujana tuko kwenye hilo kundi, isipokuwa ni akili ya mtu binafsi kujitambua na kutambua nini anachokifanya na kutambua madhara anachokifanya. Mfano bwana jasusi, kuna watu humu wanatumia pombe kali na wanajua kwamba kila siku watu wanafariki kutokana na pombe kali, lakini mtu ni ngumu kuacha, lakini mwingine anaacha kutokana na utambuzi wake wa akili. Sasa ili haya yote yafanyike, kwanza itolewe elimu ya afya ya akili, matatizo ya afya ya akili. Nasema matatizo ya afya ya akili kwa sababu haya ndio yanapelekea mtu anapitia msongo wa mawazo. Msongo wa mawazo unaanza kutengeneza kitu kinachoitwa mental health problem. Anaanza kushawishika, anaamini kwamba nikienda kuvuta shisha nitaondoa ule msongo wa mawazo, au nikienda kuangalia masuala ya ngono yanaweza kuniondoa katika hali fulani ambayo nipo. Mtu anapitia umaskini, anasema nikipata shilingi 50,000 nikienda kubeti nitapata mtaji. Mwisho wa siku unakuta ile pesa anaipoteza, anaanza kutengeneza tena kitu kinachoitwa msongo wa mawazo. Mwisho wa siku huyu mtu anafikia kimo, anachoka kutokana na haya yote, anaamua kujiua. Sasa ili tuweze kuokoa kwanza, at least serikali na wadau wengine wote ulimwenguni waanze kwanza kushughulika na matatizo ya afya ya akili ambayo yanaendelea, kwa sababu misongo ya mawazo, ugumu wa maisha, sawa, mahusiano ya kimapenzi yanasababisha vijana wengi au watu wengi, mimi sizungumzii vijana peke yake, hata watu wengine wote kuingia kwenye kwenye hivi vitu ambavyo umevitaja hapo juu. Mtu anaamini kwamba nikivuta shisha nitaondoa stress. Mtu mwingine anaamini kwamba nikipata umbea sana juu ya jambo fulani, juu ya mke wangu nitagundua kitu fulani. Mwingine anaamini kwamba kupitia mikeka mimi nitafanikiwa. Mwisho wa siku zile expectation zinaenda tofauti. Huyu mtu anaanza kutengeneza tena kitu kingine kinachoitwa depression, sonona, kila siku anakuwa kwenye ile sehemu. Mwisho wa siku anaamua kujiua. Ripoti ya WHO inaeleza kwamba kati ya watu nane mtu mmoja anaishi na tatizo la afya ya akili. Lakini pia hapo hapo inaainisha kati ya watu bilioni 1 ulimwenguni mote wana matatizo ya afya ya akili lakini hawajui. Sasa mtu utajijuaje una matatizo ya afya ya akili? Kwenye yale matendo ambayo unayafanya katika hali isiyo ya kawaida. Wewe ulikuwa sio mvutaji wa shisha, lakini unajikuta unaingia kwenye kile kitu, ni kwa sababu tu ulipitia jambo fulani, au ni kwa sababu ugumu wa maisha na uchumi unakupelekea upitie yale mambo. Sasa nini kifanyike? Kwanza kabisa, wadau ambao wako hapa pamoja na serikali pamoja na ulimwengu kiujumla, iende kutoa elimu juu ya umuhimu wa kutunza afya ya akili kuanzia kwenye jamii ya chini, kwamba huyu mtu ugumu wa maisha anaopitia ni namna gani anaweza akaepukana na hivi vitu. Lakini pia kutoa elimu juu ya matumizi mazuri ya mitandao ya kijamii. Bwana Jasusi, kama utapata taarifa nchini Tanzania, Bwana Nape na wewe alitangaza kusajiliwa kwa VPN, Virtual Private Networks. Lengo ni kunusuru au kuokoa watu wanaofuatilia hizi pornography, na pornography ni miongoni mwa mtandao ambao umezuia nchini kwetu, zile site zote, lakini watu wana VPN. Mwisho wa siku huyu mtu anakuwa ni mraibu, anatembelea hizi porn site. Mwisho wa siku anajikuta kuwa mbakaji, anaenda kuwa mbakaji akikosa namna, au anaenda kununua malaya. Mwisho wa siku anaingia kwenye magonjwa na create matatizo ya afya ya akili. Mwisho wa siku anakuwa. Lakini pia baada ya mtu tuajifunze au serikali itoe elimu ya ujuzi kwa watu, kwa sababu mwisho wa siku mpaka mtu anakuwa chawa au mimi nakuwa chawa wako bwana jasusi, manake nimejitoa uthamani wangu, nimetoa value yangu kwa sababu ya kutaka shilingi 2000 yako. Mimi nikikusifia bwana jasusi, wewe ni mtu mzuri bwana, uko vipi? Nataka shilingi 2000. Ukinipa 2000 manake kesho nitafanya. Niko radhi kujitoa utu wangu kwa sababu ya shilingi 2000. Huyu mtu amekosa nini? Amekosa kazi, amekosa elimu. Lakini kama nchi za Afrika zikitoa elimu ya kutosha, zikiachilia ajira za kutosha, kuna uwezekano mkubwa wa kunusuru vijana. Mimi siamini, naamini kwamba nchi za wenzetu ambazo zimepiga hatua at least zimepunguza hivi vitu vijana kuingia katika mawimbi, japo ripoti ya mwaka 2022 ilionyesha takribani vijana milioni 20 duniani kote na plus hawana ajira. Sawa, lakini inaonyesha kwamba nchi ambazo zimeendelea vijana takriban kati ya 100% ni asilimia 50 mpaka 60 vijana katika nchi kama Marekani, China wana ajira. Sasa kutokana na vijana ndo kundi lengwa, Kuna umuhimu wa serikali katika nchi za Afrika kuhakikisha wanaachilia ajira za kutosha, kuwakipu vijana bize ili kuwanusuru na haya mambo yanayoendelea. Hicho ni kitu cha tatu. Na kitu cha mwisho ambacho kinaweza kusaidia nini kifanyike, kuhakikisha kwamba elimu inaanza, serikali inaanza kutoa elimu kuanzia shule za msingi, hizi nasari na kuendelea, juu ya matumizi ya mitandao ya kijamii, lakini pia juu ya matumizi mazuri ya internet, kwa sababu nchi kama Afrika, mataifa kama ya Afrika yanatumia mitandao ya kijamii katika negative way, ukitofautisha na watu kama Marekani na nchi zingine. Wenzetu kule wana mitandao ya kijamii, mtu unakuta kashafungua mtoto mdogo ana akaunti yake YouTube, anatoa mafunzo, anatumia mtandao wake internet vizuri katika kutoa mafunzo na unakuta ana earn kipato, anaingiza kipato. Ni wachache sana ambao wanaingia kwenye hayo maswala, wachache sana, unaweza ukakuta 10 kwa 1, 10 kwa 2, kutofautisha na nchi zetu. Nchi yetu mtu anaweza akashinda kwenye mtandao wa kijamii kuanzia asubuhi mpaka jioni, ni kutafuta umbea, kutafuta video za pono, yeye kubeti na vitu kama hivyo. Ni tofauti na sasa. Hii elimu kama ikianza kuwa organized tokea chini na serikali kwamba bwana tuanze kutoa elimu juu ya matumizi mazuri ya internet na mitandao ya kijamii, itanusuru vijana ambao wanakuwa kutokea shuleni. Mtu kama hana elimu, amini akitoka kwenye elimu hana ajira, anajua nina mtandao wa kijamii niutumie vipi kujifunza au kufanya vitu vingine ambavyo ni positive. Sasa haya ni machache ambayo mimi nimeamua kushauri, lakini la msingi tuzingatie afya ya akili ndio ni chanzo cha yote haya matatizo. Tatizo la afya ya akili, tuzungumzie tatizo la afya ya akili. Kwa tutoe elimu juu ya utunzaji mzuri wa afya zetu za akili. Mtu akipitia depression nini kifanyike, aende wapi? Kwa sababu hizi depression sonona ndizo zinapelekea tu kuingia kwenye haya mambo, lakini mwisho wa siku tamaa zinazowakabili katika maisha yao zinapelekea kuingia katika haya mambo kutokana na matatizo ya afya ya akili na mitazamo ya watu. Jasusi, napenda kushukuru, naomba nirudishe mic wengine wapate kuchangia. Shukrani sana.
Asante sana kwa mchango wako mzuri kabisa, na ambao na sio tu umeeleza chanzo, vyanzo vya tatizo, lakini pia umetoa ushauri wa nini kifanyike. Na mimi naweza nikachangia pia kidogo katika hicho ulichokisema kuhusiana na nguvu ya jamii katika kuwa chachu ya mabadiliko, kwa sababu huko tunakotoka, huko tulikotoka, force kubwa ya mabadiliko ilikuwa ni serikali, kwamba inatarajiwa serikali sio tu katika kuleta mabadiliko ya kimaendeleo, ujenzi wa barabara, ujenzi wa vituo vya afya, lakini serikali inakuwa na jukumu pia kama kuwa mlezi wa vijana, wa wananchi kwa ujumla. Lakini kutokana na mabadiliko yaliyojitokeza hapo kati, jukumu hili linaondoka kutoka kwa serikali. Na kuondoka kwa jukumu hili kutoka kwa serikali hakuondoi ukweli kwamba chanzo kikubwa cha malezi ni familia. Kwa hiyo nadhani familia ina nafasi muhimu sana katika kuangalia matatizo kama haya, kuangalia changamoto kama hizi. Lakini changamoto kwa familia nyingi ni ukweli kwamba issue ya social media ni ya juzi. Na baadhi ya watu wazima wengi bado wanaiona social media ni kama ni swala la vijana. Ni wazazi wengi huwezi kuwakuta Instagram, huwezi kuwakuta Twitter, sana labda wako Facebook, labda pengine kwenye WhatsApp groups na vitu kama hivyo. Kwa hiyo watu ambao pengine wangetoa mwongozo hawana knowledge ya kitu husika. Na kwa bahati mbaya, pengine bahati nzuri na bahati mbaya, maendeleo ya teknolojia yanakwenda kasi kuliko maendeleo ya kijamii, kwamba kasi ya mitandao ya kijamii inapanuka zaidi ya uelewa wa jamii kuhusiana na mitandao ya kijamii, kwa sababu in its essence, huko mwanzoni vitu hivi vingi havikuwa kwa ajili, teknolojia kwa ujumla haikuwa kwa ajili ya matumizi ya kila mtu, ilikuwa ni matumizi ya wataalam, matumizi kwa ajili ya makundi ya watu fulani. Lakini sasa tumefika sehemu ambapo teknolojia ni sehemu ya maisha yetu. Zamani tulikuwa tunasema ili mtu, mahitaji makuu ya binadamu ni chakula, mavazi na makazi. Lakini sasa tumefika sehemu ambapo kuna kitu kama cha nne cha teknolojia, kwa sababu ili uweze pengine kutoa fedha yako benki, ujue jinsi ya kutumia ATM, ile ni teknolojia, ujue jinsi ya kutumia kadi yako, ufanye transaction kwa kutumia simu, M-Pesa, Tigo Pesa, vitu kama hivi. Hii yote ni teknolojia. Lakini nani anakufundisha vitu hivi? Kwa hiyo jukumu la nani kuwa mwalimu wa matumizi bora ya mitandao ya kijamii kidogo ni eneo ambalo nadhani katika majadiliano tunapaswa kulifanya, kwa sababu sehemu moja ya malezi au makuzi ni nyumbani. Wazazi, sasa wazazi hawajui kuhusu vitu hivi. Mashuleni labda pengine unaweza kuwa ni ushauri kwamba je, kuwepo na mtaala ambao unahusu matumizi ya mitandao ya kijamii, Lakini bado kuna swala kwamba kuna mambo ya muhimu zaidi ambayo kijana anatakiwa kufundishwa anapokuwa shuleni kulikoni haya ya ambayo inaonekana bado ni, nadhani changamoto pia ni katika kuangalia, je, mitandao ya kijamii ni sehemu ya lazima ya maisha yetu au ni kitu ambacho kinaepukika au ni kitu ambacho si cha lazima, kwamba hata usipokuwa kwenye Twitter, hata usipokuwa Instagram, usipokuwepo TikTok, hakuna kitu ambacho kinapungua katika maisha yako. Lakini hapo hapo kumbuka kwamba huyu kijana haishi kama kisiwa, amezungukwa na watu, na hawa watu wapo TikTok, wapo Instagram, wanaambia bwana, kuna video sijui ina trend huko sehemu fulani. Analazimika kwenda ili uweze kuangalia video TikTok, inabidi uwe member wa TikTok au uangalie pengine video Instagram. Mitandao ya kijamii imetengenezwa yani kwamba ule fursa ya kutembelea tu kuangalia na kuondoka inakuwa ngumu, ni lazima uwe mwanachama. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine unashawishika kufanya kitu hicho. Lakini pia mitandao ya kijamii ina fursa, kwa sababu si vyote ni hasi, sio vyote ni negative. Kuna fursa mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii, na panapo uelewa ni nani ambaye unamfollow, kwa sababu kwa kiasi kikubwa mitandao ya kijamii inakuonyesha kile unachotaka kukiona, not all the time, lakini kwa kiasi kikubwa watu unaowafollow ndio unaowaona katika mitandao ya kijamii. Kama ukifollow watu wanaopenda muziki, utakuwa unaona kuhusu topic za muziki. Watu wanaopenda siasa, utakuwa unaonyesha vitu vya siasa. Labda pengine watu wanafanya umbea, gossip, ubuyu, utakuwa unaona zaidi kutoka katika ubuyu. Lakini pia si vibaya kuona kitu usichokipenda, kwa sababu hiyo ndio jinsi ya kujifunza. Ni changamoto kwetu sote. Wakati mwingine hatupendi kusikia vitu ambavyo hatuvipendi. Kwa hiyo mtu akisema una block na vitu kama hivyo, lakini way forward kwa kweli ni kusikia hata yale usiyopenda kuyasikia, kwa sababu kwa namna moja ndio njia nzuri ya kujifunza. Kwa hiyo nadhani hizo ni changamoto ambazo na tumefanya vizuri, tunajadili vitu kama hivi, tunaangalia uzoefu wa wenzetu mbalimbali walivyoweza kukabiliana na changamoto kama hizi. Nadhani inaweza kutusaidia huko mbele kukabiliana na hii. Kwa hiyo kuna simu hapa inajitokeza kwa takriban wasemaji wawili watatu kwamba mitandao ya kijamii inachangia kwa kiasi kikubwa matatizo haya tunayoyazungumza, kwamba swala si vijana wa ovyo, lakini mazingira yanachangia kuzalisha hiki kizazi ambacho tunakiita vijana wa ovyo, na wadau mbalimbali wamechangia kuhusu nini ambacho kifanyike. Naomba nimkaribishe ndugu Msuya, ndugu Salum Msuya, karibu sana.
Waungwana, habarini za jioni hii. Tumshukuru Mungu kwa sababu tumeshiriki hapa, ina maana tunatamani kuwa sehemu ya tunatamani sana kuwa sehemu ya jamii ambayo inawajibika, kwa sababu hatuwezi tukayatatua matatizo kwa kuyakimbia. Lazima tuya face, na katika kuya face lazima tushiriki katika mijadala ya wazi kama huu tulionao leo. Niheshimu mawazo ya wachangiaji wote waliopita, kwa sababu kila mtu ana namna ambavyo analiona jambo, lakini pia niende moja kwa moja kwangu binafsi kwa namna nilivyoiona hii mada nikashawishika sana kwamba nitakuwepo na walau niweze kutoa mawazo yangu. Mzungumzaji wa mwisho alijitolea mfano kwamba yeye aliwahi kubeti, na mimi pia niwe muwazi. Kipindi nipo kidato cha 5 na 6 ilikuwa tukifika shule asubuhi unakuta kila mmoja anakuwa ana karatasi lake anaangalia, mwanangu vipi, kuna timu mbili tatu bado zinaendelea. Nakumbuka rafiki yangu mmoja aliniambia, Salum, hata ubadilishe option vipi hautakuja kufanikiwa kwenye hayo masuala. Basi nikaona kama ni mzaha, lakini ni kweli ilibaki kuwa hivyo mpaka pale nilipoamua mwenyewe niachane na haya masuala. Na kumbuka nilikaribia niliacha masuala ya kubeti ni muda mrefu kidogo, nilikuwa na karibia na mwezi wa Ramadhani, kwa nikasema hii dhambi basi ngoja niache. Kwa hivyo haya matatizo yote yapo, lakini tunaweza tukajiuliza haya masuala ya shisha, ubuyu, mkeka, connection na uchawa yametufikishaje hapa tulipo sasa? Ni nini tatizo? Nikaona inawezekana matatizo yetu mengi ambayo tunayaona ni matatizo ya leo yametokana na suluhu za jana ambazo aidha zilikuwa ni suluhu za muda mfupi katika kutatua tatizo la muda mrefu, kwa sababu kuna matatizo mengine yanaingia katika nchi zetu na sisi katika namna ya kupambana nayo tunayatengenezea suluhu za muda mfupi. Naona labda tunajua kuna michezo ya kubahatisha ulimwenguni. Je, sisi kama taifa changa na tunajua kinachoendelea ulimwenguni, kuna masuala ya kubahatisha. Naona michezo ya kubahatisha inawezekana ni lugha tu ya kidiplomasia, lakini ni michezo ya kamari. Sasa sisi tunaona ili tuweze kudhibiti kampuni hizi, basi tuanzishe bodi ya michezo ya kubahatisha. Sasa hizi bodi za michezo ya kubahatisha zenyewe zitatoa leseni, labda zitaangalia regulations tu baadhi, lakini athari za mwisho tunakuwa hatujajipanga nazo. Unaona? Lakini kama tumeruhusu michezo ya kubahatisha tukiwa tunaamini tunaenda kufanya distribution ya wealth, lakini hapo hapo hatujui ya kwamba hii michezo ya kubahatisha imekuwa ni sehemu moja kubwa sana ya kufanya distribution ya poverty katika jamii yetu, kwa sababu kwa asilimia kubwa makampuni haya si makampuni yanayomilikiwa na wazawa, kwamba tujue basi hata hii michezo ya kamari, hii michezo ya kubahatisha, pesa inazunguka ndani ya nchi yetu, kwamba kuna distribution ya wealth, lakini mengi si makampuni ya watu wa ndani. Unaona? Sasa tayari tunakuwa tuna changamoto mbili. Tuna changamoto ya kwanza ya tunafanya distribution ya poverty, lakini pia tunakuwa tunampa uraibu kijana. Unaona? Na kijana anakuwa ni mtu wa mwisho anayebeba lawama, lakini je, ni nani ambaye ali legalize hii mchakato mpaka inamfikia kijana kule mwishoni? Na mwisho wa siku ataonekana ni kijana wa hovyo, lakini nyuma ya pazia kulikuwa kuna michakato mingi mpaka hawa watu wa michezo ya kubahatisha waingie, ambayo kijana anapata msongo wa mawazo kupitia hiyo michezo, anaonekana ni kijana wa hovyo kupitia hiyo michezo, na anaona labda michezo ya kubahatisha ndio sehemu bora na rahisi kwake kwa yeye kupata kipato. Lakini kulikuwa kuna haja gani ya au kulikuwa au pia kwa wakati mwingine hatufanyi study ya kutabiri masuala ambayo yanaweza yakatokea baadaye, kitu ambacho siamini, au hata kama kipo inawezekana basi ni katika ile namna tu ya kwamba watu waje wafanye biashara. Unaona, nimejikita sana kwenye masuala ya mikeka kwa sababu saizi kuna matangazo sana na mengi mno ya masuala ya ubashiri, masuala ya mikeka hayo, kampuni za kubetisha, kufanya bahati nasibu hizo. Lakini kwa nini serikali yetu sikivu isijaribu kufungia hii michezo ili kulinda afya za vijana, na pili ili kuwa tuwe na kizazi ambacho ni kizazi endelevu, a sustainable society ambayo inaweza ikawa inaamini katika kufanya kazi kuliko kubashiri kwa kiasi kikubwa. Na inawezekana vijana wanabashiri kwa sababu anaona ndio sehemu ambayo nitapata mtaji, ndio sehemu ambayo itanipa pesa ya kulipa pango na kadhalika, kwa sababu kwa sera zetu za vijana ni kuanzia miaka 15 mpaka 30, 35. Sijui kama nitakuwa niko sawa. Sasa tunawadhibiti vipi hawa vijana au wanaonufaika na kutoa leseni za michezo ya kubahatisha sio vijana, ila kwa kuwa athari zinawapata vijana, basi vijana ndo tunaona vijana wa hovyo. Unaona? Jambo lingine labda hayo masuala ya uchawa. Unaona? Vijana wengi sisi ni chawa wa watu wazima. Kuna watu wazima ambao sisi ndio chawa wao. Unaona? Kila watakachosema, watakachozungumza, tutakitetea kwa namna yoyote ile. Lakini hatujui ya kwamba sisi tunatumika katika namna ya kuneemesha maslahi ya mtu, kwa sababu matatizo yetu sisi tunayaona saizi ni neema kwa mtu fulani pembeni, na inawezekana hataki kufanya kuweka mazingira mazuri, akiamini ya kwamba nikiweka mazingira mazuri huyu kijana atatoka katika hili shimo alilopo. Kwa hivyo hili nimbakize kule kule, uchawa unakuwa ni sehemu ya ufahari na ajira. Unaona? Sasa sipendi sana tutoleane lawama kati ya Watunga sera au watu ambao wanafanya maamuzi na vijana, kwa sababu nakumbuka wakati nafika kidato cha kwanza, mkuu wa shule alitoka matokeo ya kidato cha pili na wanafunzi hayakuwa mazuri sana, yalikuwa mazuri la si sana. Akasema ifikie hatua tukiona vidole vijana wakaamini vijana hawasomi, vijana wakawanyooshea vidole walimu kwamba walimu hawafundishi, na walimu wakawanyooshea vidole wazazi wakisema kwamba wazazi hampo vizuri na vijana wenu. Hichi tunachokiona ni tatizo saa hizi, tunaweza tukakifanyia tathmini ya kwamba shida ni wapi, kwa sababu tukijua shida ni wapi kwamba shida ni regulations, labda mathalan kwa mtizamo wangu kwenye masuala ya mikeka kwamba shida ni regulations, watu wanapata leseni, wanaingia kwenye kubeti, sawa, tatizo limetokea. Je, baada ya hilo tatizo kutokea, serikali hiyo hiyo inawekeza vipi katika utimamu wa afya za vijana za akili? Naona kwamba tuwe tuna ile social accountability ambayo hata ukionekana umekosea basi jisahihishe katika namna ambayo utaliondoa lile tatizo kinamna, kwa sababu utawapatia vijana mathalan, utawapatia vijana wako wawe na mental toughness nzuri ili waweze kuwa wana uwezo wa kuevaluate zile temptations wanazozipata mbele ya macho yao, ili tuwe na jamii bora, kwa sababu lengo si kuonesha udhaifu wa sehemu fulani wala si kuwalaumu vijana, lakini tunawanusuruje hawa vijana? Lakini pia muda huo huo kijana anabeba ile nafasi ya uwajibikaji, na pia hata watunga sera na wafanya maamuzi pia wanakuwa wanaidhinisha, kwa sababu serikali zipo kwenye social contract theory na jamii, yeye ndio serikali ndio watchdog wa jamii nzima, kwa sababu serikali ikiwa na mifumo mizuri, hata familia inaweza kwa namna fulani ikawa inasema hatupaswi kwenda namna hii. Lakini upande mmoja ukilega nyumbani, je, baba anabeti, atamkataza mtoto asiyebeti? Lakini unakuta tatizo sio lao. Unaona? Au hayo masuala ya ubuyu, masuala ya shisha, masuala ya connection ni masuala ambayo tuangalie kwa nini tumefika hapa. Kwa nini tumefika hapa? Kwa nini tuna ubuyu? Kwa nini tuna shisha? Kwa nini tuna mikeka? Unaona? Je, ni yupi ambaye ananufaika na kuharibikiwa kwa kijana? Tunaweza tukasema masuala ya ubuyu ni habari tu, lakini je, kwa nini kuna ubuyu? Tukajiuliza kwa nini kuna ubuyu? Kwa nini leo linaletwa tukio hili ambalo limekaa kiubuyu? Leo kuna kuja hivi, leo kumekuja hivi, kwamba hawa vijana hawana cha kufanya. Hawa vijana mimi nimkaribishe mzungumzaji mwingine ili kila mmoja aweze kutoa mawazo yake. Asante sana Bwana Chahali, na kushukuru sana kwa nafasi hii.
Asante sana ndugu yangu Salum kwa mchango wako mzuri kabisa na nashukuru sana. Sasa nimkaribishe ndugu Mjege. Karibu ndugu Mjege.
Asante jasusi. Habari ya jioni kwa ambao wako Tanzania na habari za saizi ambao mko sehemu nyingine. Na mimi ni washukuru wazungumzaji waliopita. Nazidi kupata hoja na mimi nitaanza na hoja ya sera za kudhibiti kwa mfano. Sera za kudhibiti zina changamoto zake. Kwa mfano, tukiangalia kwa mfano teknolojia, watu wazungumzaji mliopita mmezungumzia swala la TEHAMA. Swala la teknolojia ni kwamba limekuja ghafla wakati tulikuwa hatujajiandaa. Of course tumepata muda hapa katikati wa kujiandaa, lakini limekuja ghafla. Kwa mfano, mzungumzaji aliyepita amezungumzia kwa mfano kukomesha betting. Inaweza ikawa ni ngumu au isiwezekane, kwa sababu pia tunaangalia kila kitu kina faida na hasara. Na lakini pia tuna mifano ambapo sera za kudhibiti vitu zimekuwa hazifanikiwi. Kwa mfano, sasa hivi tunavyozungumza, wanafunzi wetu shule hawaruhusiwi kuwa na simu. Ni moja ya sera tunasema tunadhibiti. Lakini kwa mfumo wa maisha yetu sisi wa Tanzania tunavyojua, kuna uholela mwingi. Ni tofauti na Ulaya kwa mfano. Ulaya kule mtoto kwa mfano chini ya miaka 14 akionekana na dhurura tu ni kosa kubwa. Mtoto wako ana miaka chini ya 14 anadhurura, unaweza ukashtakiwa ukafanyeje. Ulinzi wa mtoto umeimarika sana, lakini kwetu sisi unamkataza mtoto kutumia unamkataza mtoto kutumia simu shule, lakini mtoto huyo huyo ana nafasi kubwa sana ya kulandalanda mitaani huku ametoka shule kwa mfano saa 10. Mtoto yuko kwenye daladala, hujui amekaa na nani. Mtoto akitoka hapo ataenda kuangalia mpira, hujui anakutana na nani. Ataenda jioni sijui kununua vitumbua sehemu fulani, hujui anakutana na nani. Kwa hiyo unakuta mwisho wa siku, kuliko kudhibiti matumizi ya simu kwa mfano shuleni, ni bora yakaruhusiwa walau basi tukapata hata faida za simu zile za kutumia simu kujifunzia, lakini wakati huo huo tukapata nafasi ya kuwa na ile media literacy, ile technological literacy, kuwafundisha vijana wetu matumizi sahihi ya teknolojia, kuwafundisha namna ya kuepuka vishawishi vilivyoko kwenye teknolojia na nini na namna hiyo. Kwa hiyo nilitaka kwanza nianze na kuzungumza hoja ya kwamba wakati mwingine sera za kudhibiti vitu zinakuwa hazifanyi kazi. Kwa sababu gani? Unakuta kwa mfano teknolojia ni ngumu sana kwa mazingira yetu kudhibiti watoto kuwa na access na simu kwa mfano, kwa sababu unamdhibiti mtoto ukiwa naye nyumbani. Na sasa hivi kumbuka, wazazi wengi tunakaa na watoto wetu muda mfupi sana, hasa usiku wakiwa wamerudi, lakini mchana hatujui watoto wetu wako wapi. Okay, tunajua wako shule, lakini shule hatujui wako na nani, wanafanya nini, na hatuna uhakika hata kama wako shule. Huku kwenye daladala wanapitia mambo mengi. Na kwenye hilo pia ndo maana tunasema kama mzungumzaji aliyepita alivyosema, umuhimu mkubwa sasa wa jamii nzima na wazazi kwa mfano, kuwa kila mtu ni mlezi wa mtoto wa mwenzake, kwa sababu sasa mtoto anapotoka mikononi mwangu anaenda mikononi mwa wazazi wengine, anaenda mikononi mwa wengine. Kwa hiyo kule sasa kama malezi kule hayapo, inakuwa ni changamoto. Swala lingine ambalo nilitaka kulizungumzia ni swala la ambition lililoletwa na mabadiliko ya teknolojia. Ukiangalia miaka 20 iliyopita kwa mfano, ingawa tulikuwa bado wadogo, vitu vingi vilikuwa sio vya lazima. Kwa mfano television hakikuwa kitu cha lazima. Ukiangalia labda sijui sofa hakikuwa kitu cha lazima. Lakini pia kabla ya mitandao ya kijamii kusambaa, ilikuwa ni ngumu sana kuona vitu vizuri, kuwa inspired, kuona watu wana magari mazuri, wana nini, kwa sababu hakukuwa na hiyo avenue. Lakini sasa hivi vile vitu ambavyo zamani vilikuwa ni luxury, tuseme kwa mfano TV, simu na nini, vimekuwa sasa ni basic needs, ni vitu vya lazima. Na hata kama unajilazimisha kuviona sio vitu vya lazima, unashinda kwenye mitandao ya kijamii unamuona huyu na nini. Na wasanii wetu hata wasanii wa Ulaya wametutengenezea picha fulani ya kuyaona maisha fulani, kwamba maisha, kwa mfano ukimwangalia Diamond na wasanii wengine wanavyoonyesha maisha yao kwenye mitandao, tayari ile inakufanya wewe ujisikie kwamba bwana, mimi sijapiga hatua, mimi bado. Kwa sasa unakuta kijana hana kazi, kijana hajajiimarisha vizuri, au ndo anaanza kazi, anayaona maisha yale ya kwenye mitandao. Wale sasa ndo role model, ndo mifano ya kuiga, anayaona maisha kwenye mitandao. Kwa hiyo kijana anakuwa na matamanio makubwa, anakuwa over ambitious, yale matamanio makubwa ya kutaka kuwa na vitu vingi wakati hajafikia hata wakati wake, au wakati kipato chake hakijaendana na uwezo huo, inamsababisha sasa kijana anakuwa na tamaa. Anakuwa sasa tamaa ina mambo mawili. Inaweza ikaletelea yeye kuanza kuingia kwenye vitendo vya kwa mfano wizi, inaweza ikampelekea yeye kuingia kwenye uchawa, akiamini kwamba nikiwa chawa wa fulani naweza nikapata manufaa fulani. Anawaona pia kuna chawa ambao wamefanikiwa. Bahati mbaya sana, mfumo wetu wa jamii na mfumo wa kisiasa wakati mwingine unawazawadia machawa kwamba fulani aliwahi kuwa chawa, kwa sababu wakati mwingine akili zetu zinacheza na historia kwamba je, waliofanya hiki kitendo huko nyuma wamekuwaje, wamezawadiwa? Kwa mfano labda kuna mifano ya watu wamezawadiwa kwa kuwa chawa. Aha, anaona aha, kumbe nikiwa chawa kama fulani ameibuka na yeye alikuwa hana lolote, hana msingi wowote, amekuwa chawa, ameibuka. Kwa hiyo ile ni motivation ambayo inasababisha sasa vijana wengine nao kuelekea huko. Lakini ukiangalia chanzo kikubwa ni ili kuyamudu yale matumizi ambayo hapo nyuma miaka 15 20 iliyopita hayakuwa ya lazima. Kila mtu anataka awe na yale matumizi. Kwa hiyo anapelekea mtu kuwa chawa au kuwa mwizi ili apate hayo matumizi. Ala hasha, asipofanikiwa kuyapata kwa njia hizo nilizozitaja, basi yanampa mtu depression kama alivyosema mzungumzaji aliyepita, yanakupa depression. Unajiona wewe kwenye jamii hufai, unajiona huna hiki, huna hiki.
Wakati mwingine na kwenye mahusiano haya, hata mtu uliye naye kwenye mahusiano naye anakufanya uonekane huna kitu kama fulani. Kwa hiyo ile constant hali ya kujiona wewe sasa hufai inasababisha unakuwa na depression. Na msongo wa mawazo jamani, upo, ni halisi. Ukishakuwa na msongo wa mawazo ndo hiyo sasa mtu anaanza kuingia kwenye betting. Yote hiyo ni kuzipata zile njia za mkato za kuyafikia mafanikio hayo ambayo unakuwa na ndoto nayo. Unaweza mwingine anaingia kwenye madawa ya kulevya kwa sababu ya depression ya namna hiyo, kwa sababu depression ina chanzo, na chanzo kikubwa ni ile kuhisi kwamba wewe sasa kwenye jamii hauko sawa na wenzako, unawaona kwenye mtandao na nini. Swala la mwisho ambalo nataka nilizungumzie ni swala la, alizungumza mzungumzaji wa pili, ni swala la hawa motivational speakers, ambazo inaweza ikawa ni meseji tunazipata kanisani, inaweza ikawa ni meseji tunazipata kwenye mitandao ya kijamii. Tunakutana na watu wengi, mtu anakwambia bwana, ukifanya hivi na hivi na hivi unaweza ukawa ukafanikiwa, ukawa tajiri, ukawa unafanyeje. Hili swala nimekuwa nalifuatilia kwa muda mrefu, ambapo mara nyingi nimeona watu sasa wanachanganya tabia ambazo ni sababishi na tabia ambazo ni matokeo ya hali fulani. Kwa mfano, mtu anakwambia ili uwe tajiri unatakiwa una time management, uwe sijui una confidence na nini. Sasa hizi sio tabia ambazo zinakusababisha wewe kupata utajiri. Actually hizi ni tabia ambazo ukishakuwa tajiri zinakuja automatically. Ukishakuwa na pesa, ukishakuwa tajiri, lazima automatically unakuwa unajiamini, kwa sababu unajua hata kitu fulani kikitokea unaweza ukatatua. Ukishakuwa na pesa automatically unakuwa time manager, kwa sababu sasa una schedule, watu wanakutafuta, una interview, una nini, una appointment, unaanza kuwa na nini. Kwa hiyo mtu anadanganywa, anajua akiwa na tabia fulani anaweza akafanikiwa zaidi, kumbe anatakiwa afanikiwe zaidi, halafu zile tabia anazoambiwa ni visababishi vya matokeo, zenyewe zitakuja automatically kama sehemu ya zao ya yeye kufanikiwa. Kwa hiyo naliona hili tatizo kwenye muktadha mzima wa uwezo wetu wa kufikiri. Kwa hiyo nadhani ni muhimu sana kuwawezesha vijana wetu, aidha kupitia mfumo wa elimu na mifumo mingine ya makuzi kama familia na nini, kuwawezesha vijana wetu kuwa na uwezo wa kufikiri vizuri, wasichanganye uhusiano na visababishi. Wanasema correlation and causation. Hivi vitu vinachanganywa sana. Mtu anakuwa uwezo, upeo wake wa kufikiri ni mdogo, kwa hiyo wakimtwist tu akili yake kidogo, akaambia bwana hiki kitu ukifanya na hivi na hivi, yeye mwenyewe sasa anakuwa hana ule uwezo wa kiakili wa kung'amua kwamba hili sio, hili sio, hili sio. Kwa hiyo mimi nadhani pia tuwekeze kwenye ile wanaita critical thinking, tuwawezeshe vijana wetu kufikiri, kwa maana kwamba ukiwa na uwezo wa kufikiri wa kwako binafsi, ni kwamba hata vishawishi vidogo vidogo ni ngumu sana kuwa influenced na rafiki yako kuingia kwenye madawa ya kulevya, kwa sababu una uwezo wako binafsi wa kufikiri. Mimi naomba kwa sasa niishie hapo ili niwape nafasi wazungumzaji wengine waendelee. Nakushukuru sana host.
Asante sana ndugu Mjege kwa mchango wako mzuri kabisa, na kwa hakika umetoa mapendekezo mazuri ambayo bila shaka tukiweza kuyafanyia kazi kwa pamoja yanaweza na mimi binafsi ndio maana naona umuhimu wa kuwa na mijadala kama hii. Kama nilivyosema, mimi binafsi naguswa sana na mustakabali wa taifa, hususan katika ngazi ya vijana, kwa sababu ndio nasema ndio taifa la kesho. Lakini kimsingi sio tu taifa la kesho, vijana ni asilimia kubwa zaidi ya Watanzania. Sina takwimu za haraka sana za percentage, lakini nadhani over 70% ya Watanzania ni vijana. Kwa hiyo ina maana kuwa vijana hawa wakiwa na mchango wowote ule katika taifa chanya, basi tutakuwa na manufaa makubwa. Kwa mfano, kama idadi kubwa ya vijana watakuwa na ajira, maana yake kwamba serikali itapata kodi ya kutosha na pengine haitolazimika kuja na sera ambazo pengine ziko unpopular kwa wananchi. Kwa hiyo vijana, mafanikio ya vijana ni mafanikio ya taifa. Kama nilivyosema awali, mataifa mengi yamefanikiwa kutokana na vijana, kuwekeza katika vijana. Na kuwekeza katika vijana ni kama kuua ndege wawili kwa jiwe moja. Kuna matokeo ya hapa kwa hapa kwa muda huu, kwa mfano vijana wengi wakiwa wazalishaji, wanachangia katika kulipa kodi, wanachangia katika kuleta mabadiliko, lakini pia kuna swala la kesho, taifa la kesho, kwa sababu vijana ndio watakuja kuwa viongozi wetu, ndio watakaokuja kusimamia mustakabali wa taifa letu. Kwa hiyo ni muhimu kwa kweli kufocus katika kundi hili, si tu kutokana na kwamba ndio wengi, lakini kutokana na umuhimu wa Kundi lenyewe. Kadhalika vijana wanaweza kuwa chachu ya mabadiliko. Kwa mfano kuna maongezi yanaendelea ukipita huko mtandao, hususan Twitter, kwa sababu hii mitandao ya kijamii nayo ina tofauti kubwa sana. Jinsi Instagram inavyofanya kazi ni tofauti na TikTok inavyofanya kazi, na tofauti na Facebook inavyofanya kazi, na tofauti na Twitter inavyofanya kazi. Twitter kuna siasa nyingi, wakati ukienda sehemu kama Instagram siasa hakuna. So lakini watumiaji wakubwa mitandao ya kijamii ni vijana. Kwa hiyo aidha kwa kutumia mitandao ya kijamii inaweza kuwa fursa nzuri ya kufikisha ujumbe kwa vijana, na pia inaweza kuwa fursa nzuri ya kuelimishana. Hasa ndio hiki tunachojaribu kufanya kupitia hizi Twitter Spaces, kujaribu kubadilishana mawazo, ku share experience, changamoto ambazo mtu amezipitia na alivyoweza kuzikabili na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nadhani tunaweza kuleta mabadiliko kwa maongezi kama haya. Kwa hatua ya kwanza ni maongezi, kukosoana, kama msemaji wa mwisho Mr. Mjenga alivyosema kwamba kuna changamoto kwenye hiyo critical thinking, na critical thinking inakwenda pia kiwango cha kujikosoa sisi wenyewe. Tunaweza tukajikosoa. Na wakati ndugu Mjenga anaongea, mimi nikagundua kitu kimoja ambacho mimi mwenyewe natakiwa nijikosoe. Mimi nina reputation mbaya sana mtandaoni. Moja ya reputation hiyo nilikuwa nimeblock watu wengi sana kwa sababu ambazo sio sehemu yake. Kwa hiyo moja ya critical thinking ambayo nafanya way forward, na tuianze tarehe 1 Disemba, na kuna mtu yote ambaye tuliwahi kupishana huko nyuma nikamblock for whatever reason, reach out, tutayamaliza kwa hapo, kwa sababu moja ya malengo yangu mwaka 2024 ni kuwekeza katika vijana, sio fedha, sio kitu chochote, bali kwa njia ya elimu, kwa mitandao ya kijamii na hizi spaces, kukutana pengine kila weekend kujadili mada ambazo hasa zinahusu vijana. Hayo ni moja ya malengo yangu kwa mwaka 2024. Kwa hiyo ningependa sana tu discuss, tuna discussions na vijana kuhusu sasa tuweze kufanya discussions kama mtu umemblock. Kwa hiyo fikisha ujumbe kwa mtu yote ambaye kwa sababu zozote huko nyuma ilikuwa matusi, ilikuwa hasira, chochote, tutaanza kulifanyia kazi hilo, kwa sababu hii ndio critical thinking alikuwa anaongea ndugu Mjenga. Kwa huwezi tu ukawa unashauri bila kujikosoa mwenyewe, bila kufahamu wapi kuna kasoro. Kwa hiyo nadhani hii itakuwa na msaada sana katika kupeleka, kusukuma gurudumu la maendeleo huko mbele tunakokwenda. Sasa kulikuwa na mdau alikuwa anataka kuchangia lakini naona amepotea. Wakati nasubiri kupata mchangiaji mwingine, nirejee kwenye swala la mitandao ya kijamii. Sasa moja ya mbinu muhimu, kwa sababu tunajaribu pia kushare namna gani ya kutafuta ufumbuzi. Tumegundua takriban kila msomaji, kila mwongeaji amezungumzia kuhusu tatizo la mitandao ya kijamii kuwa chanzo cha haya yanayotokea. Lakini mitandao ya kijamii ina sehemu mbili, ina sura mbili. Sura ya kwanza ni chanya, sura ya pili ni hasi. Sura ya chanya pengine ndio muhimu zaidi katika mjadala wetu, jinsi gani unavyoweza kuitumia mitandao ya kijamii kukubadilisha wewe mwenyewe, kuleta mabadiliko. Mimi naweza kusema kitu cha kwanza cha muhimu sana, jitahidi kujielimisha mitandao ya kijamii inafanya kazi in its basic form. Hutakiwi kufahamu kuhusu algorithm. Algorithm ndio inayosababisha vile vitu unavyoviona, teknolojia inakuletea vitu unavyotaka. Yaani mitandao ya kijamii ni kama teja linajua wewe unatumia madawa ya kulevya aina gani, kama unapenda bangi, unapenda heroin, unapenda methadone na vitu vingine, yeye ndio anakuletea. Sasa hiyo algorithm ni kompyuta inayofanya kazi, inaangalia wewe unapenda. Kama unapenda ubuyu, basi utakuta kwa mfano hasa iko Instagram, utakuta mbona naona sana post za mtu fulani wakati mimi simfollow. Ni kwa sababu ile algorithm imeshajifunza wewe unataka nini mtandaoni. Sasa kuna namna ambayo unaweza kukabiliana nayo hii, ni nani unayemfollow. Kwa sababu kama unamfollow kiongozi wa dini, utaona post zinazohusu mambo ya dini. Kama ni Instagram itakuwa ni picha au video za, kama ni Twitter basi itakuwa ni tweets za kuhusu masuala ya dini. Kama ni mpenzi wa michezo, ukiona mfollow labda mtangazaji au mwanasoka, huenda ukawa unaona zaidi. Kwa hiyo moja ya hacks, yani mbinu ambazo unaweza kuzitumia kwenye mitandao ya kijamii in its basic form, kufahamu inafanya kazi namna gani. Huhitaji kuingia kiundani sana, lakini angalau juu juu kufahamu kwamba kwa kiasi kikubwa, sio 100%, kwa sababu nini unachokiona kwenye mitandao ya kijamii kina sehemu mbili. Moja, wewe unachotaka kukiona; pili, mtandao wa kijamii unachotaka kukuonyesha. Sasa hili la pili liko nje ya uwezo wako, ndio hizo algorithm zinazofanya kazi. Lakini hili la kwanza bado kwa kiasi kikubwa naweza kusema kama 60% mpaka 70% ni wewe mwenyewe. Kwa hiyo kuwa makini, kwa nini namfollow mtu fulani? Najifunza nini kwa mtu fulani?
Lakini pia ni uhuru wako, kwa sababu si lazima umfollow mtu ambaye unajifunza kwake. Unaweza kumfollow ili mtu uweze kumchukia labda kwa sababu anaandika vitu vya kipuzi, au unataka kujifunza vitu vya kipuzi, ambayo pia ni uhuru, kwa sababu binadamu ni rational, ni kiumbe mwenye maamuzi anayoamua, ambayo mtu mwingine anaweza kuyaona si sahihi, lakini kwa mtu mwingine yuko mtandaoni kwa ajili ya kujichekesha. Kwa hiyo anafuatilia zaidi ubuyu, vitu vya kuchekesha na vitu kama hivyo. Lakini kwa sababu tunatafuta ufumbuzi, badala ya kulaumu tueleze nini ambacho tunaweza kufanya. Mimi moja ya mbinu ambazo nadhani unaweza kujaribu pia kuitumia ili mtandao wa kijamii uwe chanya kwako, review watu unaowafollow, kwa sababu kwa kiasi kikubwa unachokiona mtandaoni, iwe Twitter, iwe Instagram, iwe Facebook, iwe TikTok, inategemea sana nani unamfollow. Kwa hiyo kama unataka kujifunza kwa kutumia mitandao ya kijamii, jaribu kidogo kukaa chini na kuangalia watu unaowafollow. Wana mchango gani kwako katika kukubadilisha. Tunaelekea mwisho wa mwaka. Kwa hiyo labda pengine 2024 unataka kuwa mitandao ya kijamii iwe vitu positive zaidi kwako, ikuletee kitu cha ziada. Kwa sababu kwenye mitandao ya kijamii kama unasema kuna fursa mbalimbali katika swala la kujifunza vitu mbalimbali kuhusu matumizi ya fedha, matumizi ya teknolojia, tabia, everything. Lakini ili uweze kuviona vitu hivyo inabidi ujue nani anaviprovide, then ujaribu kumfollow huyo mtu au ujaribu kufollow hiyo mada. Lakini pia kuna njia nyingine ambazo tutazungumza huko mbele ya safari ya jinsi gani unavyoweza kutafuta vitu kwenye mitandao ya kijamii. Kwa mfano kwenye Twitter kuna zile alama za reli. Unaweza kutumia alama za reli kutafuta taarifa au mbinu mbalimbali. Lakini mitandao ya kijamii ni sehemu ya kitu kikubwa zaidi tunachokiita mtandao. Kwa hiyo pia kuna Google hii ambayo sehemu ambayo search engine ambayo unaingia unaweza kujifunza vitu mbalimbali na kupata ujuzi kadhalika. So kadri tunavyofanya haya majadiliano, nadhani tutazidi kuwaalika wataalamu, watu wanaojua matumizi ya mitandao ya kijamii na kufahamishana. Lakini mimi binafsi mchango wangu kama nilivyosema 2024, moja ya maeneo ambayo nataka niwekeze sana ni katika hili la kuempower vijana, kwa sababu I'm concerned kuhusu mustakabali wa taifa letu, na ni muhimu kwa kweli, kwa sasa sote tumetoka huko kwenye ujana, si wengine sasa hivi sio vijana, sio watu wazima, lakini tumetoka huko tukiliandaa vizuri taifa. Na haya sio mambo ya kisiasa, so sio siasa, it's about mtu. Unit muhimu sana ya mabadiliko ni mtu binafsi. Kwa hiyo kama tutawekeza katika kuwabadilisha watu mmoja mmoja, kwa sababu mimi nikikupa mbinu jinsi gani unavyoweza kuitumia Twitter kwa manufaa, na wewe ukawafahamisha watu 10, na wale 10 ukawafahamisha 10 wengine, in a week watu 100 wanajua jinsi gani ya kuifanya Twitter kuwa kitu cha maana katika maisha yao. Na wale wajumbe ni watu waliojifunza, wanaweza kuwa mabalozi wazuri wa kusambaza ule ujumbe kwamba kumbe ukiwepo kwenye mtandao wa kijamii kuna vitu vingi vya msingi na vya muhimu ambavyo unaweza kuvifanya na vinaweza kuleta mabadiliko. Kwa hiyo nadhani hilo tunaweza tukalifanya kwa pamoja. Mkaribishe ndugu, kuna ndugu wawili hapa nataka kuongea. Ndugu Classic Boy. Naona amepotea. Ndugu Noncio Pro, ndugu Classic Boy karibu. Ndugu Classic Boy karibu.
Labda kama yupo niongezee kitu kingine hapo.
Ndugu Mjege karibu.
Asante sana. Yaani umezungumza pointi kubwa kuhusu mitandao ya kijamii, lakini pia kuna swala lingine ambalo sasa kwenye matumizi ya mitandao ya kijamii pia ni swala la maadili, hasa tunakoelekea kuwasaidia vijana kama ulivyosema, kuwasaidia vijana waweze kujitambua. Mi bado ni kijana, lakini nikiwaangalia vijana wengine ambao pia ni tabia fulani ambayo kwa Watanzania tumekuwa nayo kwa ujumla, tusipoiacha hii tabia tayari na inawagusa. Hii sio vijana tu, lakini hasa hasa vijana, na tabia yenyewe ambayo kwa upande mmoja inaendana na swala la
Sasa yeye amela mamake fasta fasta.
ni swala la uaminifu inakuja yani kwa mfano,
Muona kwa. Hayo.
mimi kama mlezi wa vijana ambao ninacheza nao mpira mtaani, nimekuwa naongea swala la angalia sasa
Kwa sababu unautoa hela za mnara wa nani? Alizeti ya 500.
Huyo mwenye wazazi wake kule amekaa mapolini. Yeye wazazi wake ndo wa maana.
Sehemu kuna
Sasa akaitwa anazitoa.
Nani alaumiwe, Simba au Aseki?
Atajua mwenyewe, ilibidi ajenge la mamake, aende kule upande wa babu naye ajenge la babu.
Hmm?
Aha, kuna mtu alikuwa na background noise. Naweza kuendelea eh?
Ya, endelea.
Nilichokuwa nasema ni swala la uaminifu na kukwamishana. Kwa mfano unakuta walio wengi sijui watu wengi na mimi nikiwemo, tumejaribu kuwasaidia vijana kwa namna fulani. Kwa mfano una kiduka chako Kariakoo au una kishughuli chako unafanya pembeni, au unaamua uanzishe kitu fulani kwa ajili ya kuwasaidia vijana, lakini changamoto kubwa imekuwa ni uaminifu kwa upande wa vijana. Unakuta kuna watu wengi wanatamani kupanua fursa za ajira, kwa mfano kuanzisha labda saluni au kuanzisha kununua gari, kununua pikipiki, awasaidie vijana waweze kujikwamua, lakini unatoa kijana kijijini unamleta aje kukuuzia duka na kuibia. Unamtoa kijana kijijini unamleta aje kukuuzia saluni, kufanya kazi yako ya saluni, badala ya kuwa kazini anakuwa afanye kazi yako vizuri. Kwa hiyo ile inawakatisha tamaa watu ambao wanajaribu kuwainua vijana. Kwa hiyo unakuta mwisho wa siku kijana ana mess up baada ya kukosa uaminifu, lakini baadaye anailalamikia serikali, serikali haitoi ajira, serikali haifanyi kitu fulani.
Samahani,
Kumbe unaweza ukakuta kuna vijana waaminifu wameenda hata Kariakoo kwa mfano pale, akafanya kazi na mtu vizuri, baadaye akapewa mtaji wake, au kwa sababu ya uaminifu wake akawa anapewa hata bidhaa, anaenda anauza, anachukua kidogo, anarudisha mtaji. Kwa hiyo ukiachana na swala la ukosefu wa ajira, kuna ukubwa wa kuwa jamii huku kuanza kuwatrain vijana wetu kuwa waaminifu, kuacha kukwamishana, ili wakati mwingine fursa zingine zinajifunga kwa sababu vijana si waaminifu. Mtu alikuwa anatamani awe na cheni waweke vijana pale wafanye kazi, lakini kwa sababu vijana
co-host, mbona umeniruhusu alafu sipate nafasi hiyo?
basi naomba hosti mtu mwingine aendelee na flight tupate michango ya watu wengine. Asante.
Ya, sasa ndugu Nansio tulikaribisha ukawa kimya, ndio maana mdau mwingine endelea basi.
Samahani wana space wenzangu, nilikuwa katika mpango wa kuconnect vizuri ili niweze kuchangia mjadala huu kwa sababu unanigusa moja kwa moja kama kijana.
Karibu sana.
Mimi ninaomba nizungumze, samahani kama nitaonekana niko tofauti na mawazo ya watu wengine. Afrika ni bara ambalo lina vijana wengi ambao wangeweza wakatoa mchango mkubwa katika kuibadilisha bara la Afrika, lakini tatizo ni kwamba kama mzungumzaji niliyetoka kumsikiliza anasema namna ya kuwaamini vijana, kuwatengenezea fursa, kuwashika mkono na kuwasaidia kuzikabili changamoto wanazokumbana nazo katika maisha ya kawaida imekuwa ni tatizo. Wazazi wengi sana sana wa jamii zetu za Kiafrika nadhani wengi hawafikirii kuendana na nyakati kwamba dunia imebadilika na dunia imebadilika kweli kweli, kwamba waendane na mazingira ya sasa kwa kuwathamini vijana na kuwapa nafasi na kuwasaidia kufikia malengo, badala ya kusimama kuwalaumu na kuwaita kwamba vijana ni kizazi cha kesho, kinapaswa kijenge taifa ama kijenge maisha ya familia. Maanake nategemea kwamba wazazi watupe mchango wa moja kwa moja kwa kuto kututupa, watusaidie kwenye mitaji, kwenye ushauri na kuyarekebisha maisha yetu hata pale tunapokwama. Ukifuatilia kwa haraka haraka, ni familia nyingi za Kiafrika, mtu akishafika age fulani, yani wanahisi kwamba atajua mwenyewe na maisha yake. Reality unaiona kwenye elimu ya vyuo vikuu. Sasa zaidi wazazi wakijua kwamba mtoto amepata mkopo wa serikali bila kujua ni kiwango gani, na hasa mazingira ya sasa, kiwango kinachotolewa ni kidogo, na wanufaika ama wanaonufaika wanapitia changamoto nyingi ambazo hata zinashindwa kuyashape maisha yao pale wanapotoka kwenye maisha ya elimu kuingia kwenye mfumo wa kawaida wa maisha ya mtaani. Sasa hapo tunakuwa tumerudisha watu nyuma moja kwa moja, wanashindwa kuwa na uelekeo, wajue kwamba wana nafasi yao, wanajua wana nafasi kubwa ndani ya jamii, lakini kuitimiliza ile kazi waliopewa inakuwa ni jambo gumu. Ndo hapo tunapoona sasa vijana wengi sasa hivi tumejiingiza kwenye uchawa, siasa za uchawa, siasa za unafiki, siasa za utapeli ambazo haziwezi kutoa mchango wote kwenye kujenga Tanzania na Afrika yetu kwa ujumla. Ni hivyo tu ndugu zangu mnaonisikiliza.
Asante sana ndugu Nansio kwa mchango wako muhimu na mzuri, nashukuru sana na samahani kwa pole kwa changamoto zilizokupata kuungana nasi hapo mwanzoni, lakini nashukuru sana kwa mchango wako muhimu.
Nimkaribishe ndugu yangu Clement naye ashiriki kuchangia katika mjadala huu. Karibu ndugu Clement.
Asante sana ndugu Chali, asante kwa kunipa nafasi. Nimefurahi kupata nafasi weza kuchangia mada ambayo kwa kweli ni muhimu na ni mambo ambayo kwa sasa hivi yamekuwa kama ni ndo mtindo wa maisha, kwa sababu mada inasema vijana wa ovyo, shisha, ubuyu, mkeka, connection, uchawa. Nini kifanyike? Ndugu Chali, haya ndo maisha yetu wa Tanzania tunayoishi, na kwa 95% au tuseme 90% tumekuwa vijana wa hovyo hovyo kabisa, kwa sababu ukiangalia mambo ya ubuyu yamekuwa mengi, mkeka imekuwa kama ni option ya ajira kwenye nchi, connection ndo usiseme yani limekuwa kama pambio, uchawa umetamalaki. Ndugu jasusi, kinachotusumbua ni mfumo tu, ni mfumo na nadhani kuna kitu ambacho kilipandikizwa pia. Nazungumza mawazo yangu ndugu Chali, ndivyo navyoona. Kuna mambo ambayo yamepandikizwa kwenye hii nchi, hususan yalipandikizwa mwaka 2005 kuja mpaka sasa, kwamba wewe usipokuwa upande fulani huwezi ukapata maisha, huwezi ukapata maisha kabisa. Kwa hiyo uchawa ukaanzia hapo, japokuwa uchawa huwa upo tu, lakini kilichoshamirisha sana uchawa ni awamu ya tano. Niwe tu muwazi, kwa sababu waliaminisha watu wengi kwamba aliyekuwa rais kipindi hicho ni Mungu na CCM ndo mbingu. Kwa hiyo hata wanafunzi ambao wana graduate Chali na ambao wako vyuoni wanaamini kwa 100% bila kuwa Chama cha Mapinduzi, bila kuwa chawa, huwezi ukapata ajira. Sasa hapo elimu inapotea. Sasa kama wewe umesoma, una taaluma yako ukapate kazi, uchawa ni wa nini sasa? Ungeacha kusoma ufanye uchawa upate kazi, japokuwa kina Mwijaku wanafanikiwa kwa njia hiyo, ni sawa. Ndugu Chali, angalia namna ambavyo vijana tulivyo na mambo ya hovyo kwenye nchi. Yaani wakicheza Simba na Yanga linakuwa ni jambo muhimu sana, linakuwa ni gumzo sana. Zikitoka tu ujezi utaona namna ambavyo watu wanalumbana. Nakumbuka kuna siku ambayo nilikuwa nasikiliza uchambuzi Clouds FM kwenye kipindi cha michezo kinaitwa Sports Extra. Kuna mchambuzi wetu maarufu sana na ngule ambaye anaitwa Shaffih Dauda alisema kwamba yani mchukue profesa alafu umuingize kwenye ushabiki wa Simba na Yanga. Pale anapoanza kudiskasi haya mambo, sekunde moja anageuka kama mtoto wa darasa la kwanza au vidudu. Ni kwa nini? Soka la bongo na lenyewe limekuwa sehemu ya kupumbaza watu wasiweze kufikiria mambo ya msingi. Mi naweza nikasema hivyo, na wala sio kwamba mi sipendi soka. Mi ninapenda soka, sipendi klabu. Watu wengi sana kwenye nchi hawapendi mpira, hawapendi soka, wanachopenda ni klabu. Ndugu Chali, mambo magumu, mambo mazito yametokea kwenye hii nchi, lakini nani ya discuss? Hakuna. Watu wanafikiri kwamba eti kunyamaza kimya kuwa wanafiki, kwa sababu Chali, automatic ukiona jambo bovu, jambo baya linatendeka, ukinyamaza kimya, maana yake na ni support. Unakuta mtu anakuambia nitapotezwa, nitakufa, sijui nitafanya nini. Kwani bro utaishi milele? Huwezi ukaishi milele. Utagongwa na gari, utapata watu wanakufa tu.
Kila siku mnaona maajali kwenye mitandao. Kwani wenyewe walikuwa wanasema watu wanaovunjwa haki zao? Hapana, lakini ni namna ambavyo mfumo umefanywa wa Tanzania wakawa mazezeta. Ndugu Chali, angalia vyuo vikuu. Vyuo vikuu vimekuwa ni matawi ya Chama cha Mapinduzi. Mimi niko karibu na chuo cha nani cha TICD hapa jirani kabisa. Ndugu Chali, kinachofanyika ni vituko. Ni vituko kabisa. Yaani ndugu Chali, sijui nitakupigia siku moja nikutumie uone vituko vinavyoendelea. Yaani kinachoendelea kwenye kile chuo, ukibomoa ubongo wa mwanafunzi wa pale, anaamini CCM ni mbingu na rais aliyepo madarakani ndiye Mungu, na bila kuwa upande huo hawezi akapata ajira. Hivyo mtu kama huyo Chali anaweza akafikiri kwa upande wa pili hata kushika jembe au kufanya biashara, kuuza kuni au kuuza mkaa? Hawezi, kwa sababu ule uchawa, uzezeta umeshaingia akilini mwake na hawataki kushtuka kabisa. Angalia swala la ubuyu. Vijana wamekuwa wambea Chali. Vijana wazungumzi mambo ya msingi. Vijana wapo wapo tu. Ni mambo fulani kafanya, huyu anatembea na mke yule, ni na demu yule, yule sijui ana nini, Mambo ya ajabu ajabu. Lakini mifumo yenyewe inasababisha haya yote. Mimi Chali siamini mbunge yoyote aliyesimama eti kipindi kile kukemea ushoga. Ule ulikuwa ni unafiki tu. Ni unafiki uliopitiliza. Imagine leo wale wanaoshajiisha ushoga, kwa sababu pia ushoga sio kitendo cha kukutana mwili kwa mwili. Ushoga pia unaanza kwenye mazingira, kwenye fikra. Leo hii kwa mfano, kuna walimu walifungiwa, kuna mwalimu mkuu alifungiwa kwa sababu eti alicheza nyimbo fulani akiwa na wanafunzi wake. Hivi ndugu Chali, hapo huoni ni zeta? Wewe unajiita BASATA, ukiona nyimbo ya Roma ambayo inataka kuamsha fikra za Watanzania unaifungia haraka mno, lakini zile zenye matusi, zile za kufundisha watoto wetu ushoga na usagaji unaziacha kwa sababu wasanii wasapoti. Hivi unamletaje msanii kule kwenda kuimba nyimbo za matusi? Hebu imagine, unataka yani, ukisha kuwa kiongozi, ukisha kuwa kioo cha jamii, mlete mwanamuziki, mlete msanii ambaye atakuwa ni kioo cha jamii. Lakini kwa vile tuna ushabiki, ubuyu, watu wanaopendwa kwa ubuyu, analetwa mtu ambaye hata ukisikiliza hizo nyimbo Chali huwezi ukaamini, na anashangiliwa. Kwa hiyo Chali, tumekuwa na kizazi cha ajabu, tumekuwa na kizazi kilichokata tamaa. Hata hapa mtaani kwangu nikitoka tu nje hapa, vijana ni bangi wanavuta, wamechoka, wamekata tamaa, hawajui wafanye nini, kwa sababu pia wanachoamini kila kinachotokea ndani ya hii nchi Mungu ameamua. Yaani kila kitu kikitokea, hata Gekulu alichokifanya kule Babati, wangeamini tu. Yaani watu wasingepiga kelele kwenye mitandao na rais kumtengua huo unaibu waziri. Watu wangepuuzia tu, wangeona ni kawaida, wangeona tu ni Mungu ameamua liwe hivyo, sijui nini aliyeko juu, sijui mgoje chini. Chali tumekuwa na vijana wahovyo wahovyo wahovyo. Sasa sijui ni kwamba hata kuna bwana leo ameniuliza, ameniambia au ni kwa vile siku hizi wanatahiriwa Kiswahili? Kizazi cha sasa hivi akipata maumivu kiko ovyo. Hali ukitaka kupata mtu imara imara kwenye mwili, pia namna anavyofikiri, namna anavyozungumza, namna ambavyo anapokea mambo. Sasa kizazi cha sasa hivi, vijana wa sasa hivi tunawaza ubuyu, mkeka, connection, uchawa, mambo kama hayo. Kwa hiyo ndugu Chali, mimi rai yangu kwa vijana, sio kila kitu Mungu anasababisha, sio kila kitu Mungu anakipanga. Kuna baadhi ya mapunguani tu wanakaa leo wanasema leo labda ndugu Chali ni mchochezi, lakini kwa vile tu Chali ameamua kufungua fikra za watu Ili watu waweze kufikiri vyema na kujua haki zao. Lakini pale Chali anapopata shambulizi na hao watu, sasa sisi vijana tunakuwa watu wa kurudi nyuma, hatuwezi kumtetea, hatuwezi kufanya kitu chochote. Kijana anaogopa kama kuzimu. Kituo cha polisi, kijana unaogopa mwenzako amepata mazilo, unaogopa kwenda kumdhamini. Yaani kwenda kumdhamini tu au kuzungumza, kwenda kuulizia pale labda kwa OCD, kwa OCS kwamba huyu mtu ana matatizo gani, kijana anaogopa. Lakini wanachojua ni connection, ubuyu, mkeka. Ndugu Chali, vijana tunapata nafasi. Tunapata nafasi. Na juzi niliitwa na mkuu wa wilaya, dada yangu Kagenda. Niliitwa kwa sababu kuna mambo ambayo yalikuwa hayaendi sawa hapa kijijini. Nikapiga kelele na yeye alikuja. Kuna maswali ambayo nilimuuliza ya msingi sana kuhusiana na watu ambao walikuwa wanaonewa kuhusiana na mambo ya ardhi na mambo mengine, kwa sababu niliona kwamba nisipozungumza mimi atazungumza nani? Nikaitwa nikazungumza yale yale kuhusiana na haki za watu, kwa sababu haki ni haki tu, yani hata ufanyeje. Tukawa na OCD, tuna OCD mzuri sana hapa Arumeru. Yule bwana kwa kweli kuna namna ambavyo aliendesha kile kikao, tukasikilizana, mambo yakaenda. Kwa hiyo ndugu Chali, mimi niishie hapo, niwape na wenzangu. Ndo mchango wangu Chali, nashukuru sana kwa kunipa nafasi.
Asante sana ndugu Clement kwa mchango wako mzuri kabisa. Na sasa tumekaa kama saa 1:30 na nadhani itakuwa ni wakati mwafaka wa kuhitimisha maongezi haya, na kama nilivyoahidi, tutakuwa tukifanya hivi takriban kila wikendi, na focus zaidi ni kuhusiana na masuala ya vijana. Kwa hiyo endapo kutakuwa na fursa, basi waalike vijana wenzio tuweze kufanya maongezi. Ndugu Clement, kama unaweza ukamute kidogo. Yeah, asante. Kwa hiyo kama nilivyosema kwamba najitahidi maongezi haya kufanya kila wikendi, focus kubwa ni vijana. Na pia kama nilivyosema, Ijumaa ijayo tarehe 1 Disemba nitafanya tena space, nimesha itengeneza. Kwa hiyo unaweza tu ukanote muda saa 12 jioni kwa saa za Tanzania. Nitafanya space ambayo mada ni tarehe, kwa sababu ni tarehe 1 Disemba, maana yake tunaingia mwezi wa mwisho wa mwaka. Kwa hiyo nilikuwa naonelea kwamba tukae tuongee kuhusiana na mwaka 2023. Sio siasa, lakini zaidi focus ni wewe mwenyewe as a person. Na hii ndio focus zaidi ya haya conversation. Siasa kidogo tutaongea siasa wakati mwingine. Tunapenda zaidi kufocus katika individual as a person. Nini ambacho kinaweza kufanyika, changamoto gani zipo, wenzetu ambao wameweza kufanikiwa, wakashare experience, wakakosoa, wakapongeza na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tarehe 1 Disemba kutakuwa pia na TwitterSpace ambayo inaangalia mwaka 2023 tangu Januari mpaka hiyo Disemba, na nini ambacho kimetokea kwako, changamoto gani, nini kinaweza kufanyika. Lengo lilikuwa na hizi conversation, na nimeeleza awali, mimi moja ya malengo yangu mwaka 2024 ni kuwekeza vya kutosha katika kuwasupport vijana, kwa sababu hii ni moja ya vitu ambavyo vinanigusa ndani ya nafsi yangu. Moja ya vitu ambavyo vinanigusa sana ni kuhusiana na mustakabali wa taifa letu kwa upande wa vijana. Na haitoshi tu kuinyoshea kidole serikali, haitoshi kuinyoshea kidole jamii pasipo kufanya kitu fulani. Kwa hiyo tuchangie kidogo, mchango wangu mimi utakuwa ni kufanya maongezi na vijana. Kwa hiyo hii ni programu endelevu kwa mwaka 2024 ambayo utaanza hivi karibuni, wiki 5 hivi zijazo. Kwa hiyo Ijumaa tutaongea kuhusiana na mwaka 2023, nini tufanye mwaka 2024. Kwa hiyo sio tu yaliyojiri katika maisha yako, lakini pia tunaweza kujadiliana hizi conversations za angalau kila wiki kwa huo mwaka 2024, tu focus kwenye maeneo gani, tutajitahidi kuwaleta wataalamu mbalimbali. Nimeweza kuongea na mabalozi wawili so far, wamekubali kwamba watakuja at certain point of time kuzungumzia fursa mbalimbali za kimataifa ambazo zinaweza kuwasaidia vijana. Kwa mabalozi wawili siwezi kuwataja sasa hivi mpaka wakati muafaka. Wao wamekubali kuja kuongea na vijana, ni mabalozi vijana, ni hao mabalozi tabaka la vijana. Kwa hiyo wamekubali, na wao concern yao kubwa ni kuhusu vijana. Wanasema ni vizuri tuwahamasishe vijana wetu kuhusiana na fursa mbalimbali ambazo zipo na zinaweza kunani. Moja pia eneo ambalo tutajitahidi kupata ni mtaalamu wa kitu inaitwa carbon capture. Sasa hii carbon capture huku nchi za magharibi ni big deal. Kwa bahati mbaya kwa Tanzania ni makampuni ya kimataifa ndio yanaishi. Ni mada kidogo complex kuizungumzia, ni ya kisayansi zaidi, lakini kwa kifupi ni teknolojia ya kukamata gesi ya carbon na kuchangia katika kudhibiti mabadiliko ya tabia nchi. Ni big deal, kitu kikubwa sana. Unaweza ukasearch Google ukaona. Kwa hiyo tunajitahidi kupata mtaalamu anaweza kuja kuongea na vijana jinsi gani wanaweza kushiriki katika huu uchumi wa mabadiliko ya tabia nchi, kwa sababu kuna fedha huko na inaweza kuwa ni ajira kuelekea. Na hii inategemea sana maeneo ya vijijini, kwenye misitu na sehemu kama hizo. Kwa hiyo hii ni moja ya vitu ambavyo tunataka kufanya. Baada ya maongezi hayo tarehe 1 mwezi wa 9, tarehe 9 mwezi wa 12 ni siku yangu ya kuzaliwa, lakini pia ni siku ya uhuru wa Jamhuri ya Tanganyika. Mimi birthday yangu inaangukia siku hiyo ambayo ni uhuru na siku ya uhuru, siku ambayo tumepata uhuru. Kwa hiyo mara nyingi wanaadhimisha birthday yangu kuangalia masuala yanayohusu Tanzania. Kwa hiyo nitaomba uje ushiriki, tutafanya maongezi ambayo mimi nasema ndio birthday party yangu, tutaifanyia TwitterSpace, tujadili kuhusu mustakabali wa taifa letu, miaka 62 tangu taifa letu lianze, nadhani 62, 63, kitu kama hicho. Na masuala mengine. Kwa hiyo nakukaribisha katika hiyo party ya birthday tarehe 9 Disemba, tuje tuongee kuhusiana na ni birthday ya Tanganyika, ni birthday yangu, lakini pia mimi siku hiyo nitakuwa kuna kitabu nazindua, kwa hiyo kutakuwa na free copies za kitabu kwa baadhi ya washiriki, nakala kadhaa. Kwa hiyo nawakaribisha, unaweza kuweka kwenye kalenda yako. Mwisho naomba tena kurudia, mdau mmoja amezungumzia umuhimu wa kujikosoa sisi wenyewe, na wakati anaongea mimi pia nimejikosoa na shutumiwa kwamba ni mtu ambaye nimeblock watu wengi sana kwa sababu mbalimbali, sio muhimu kuongea hizo sababu. Kwa hiyo as we go forward, endapo kwa bahati mbaya, kwa makosa au chochote kimetokea, let me know kwa namna ambayo unaweza kuwa ni mwafaka, kama nilikublock au unblock you, kwa sababu nataka tuingie 2024 tukiwa watu, na hatuwezi kufanya majadiliano haya ikiwa kuna watu tunashindwa communicate, tunashindwa kutumia DM, wanashindwa kuwasiliana na wewe na vitu kama hivyo. Yaliyopita yamepita, tuangalie future katika mtizamo mpya. Kwa hiyo endapo wewe ni mazingira yako hivyo, basi tuwasiliane, umtumie mtu message namna gani ili tuweze kufanya maongezi haya kwa takriban kila wiki au kadri muda utakavyowezekana. Vinginevyo napenda kuwashukuru nyote mlioshiriki na mliochangia, na mada ni endelevu. Lakini mwisho kabisa naomba niombe radhi kwa hili neno la vijana wa hovyo. Lengo siku nalitumia sana hili neno. Lengo hili ni la kuamsha hisia. Situmii kwa ajili ya dharau. Mimi ni mdau wa maendeleo ya vijana. Kwa hiyo situmii neno hili kama kuwasanifu, unaweza huyu bwana kwa sababu yuko nje huko anatuna sisi vijana, hatuna future, tuna vitu kama hivyo. Hapana. Mimi natumia neno hili kuamsha tafakuri, ndio hasa. Na hata haya masuala ya shisha, ubuyu, mkeka, connection, uchawa, binafsi siwalaumu vijana, kwa sababu hali inayokumba vijana ni matokeo ya mfumo na sababu nyingine, mitandao ya kijamii, malezi, dini na changamoto mbalimbali, utandawazi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nawashukuru nyote mliotumia muda wenu kujumuika nami. Naomba tukutane tena tarehe 1 Disemba ambayo tutakuwa tunaanza wiki 4 za mwisho wa mwaka huu 2023. Hii itakuwa ni session ya reflection, kuangalia mwaka 2023 kwako umekuwaje, na nini ambacho unadhani ungependa kitokee huko mbele, na wenzetu ambao wanaweza kutupa maoni, mchango, ushauri, kukosoa na kila kitu. Haya ni maandalizi ya kuingia mwaka 2024. Tunataka tuingie mwaka 2024 tukiwa pamoja na tuangalie, tufanye mjadala wa kitaifa kuhusiana na vijana. Sio siasa. Siasa zina wakati wake, kuna mada za siasa wakati wake. Focus sasa hivi ni katika mtu binafsi, kijana, personal development, kuwa mtu bora, kujengeana uwezo wa kufikiri, wa kutafakari, wa kushauri, wa kujikosoa na nyenzo mbalimbali zilizopo za kuwasaidia vijana, lakini pia kuwakaribisha wataalamu mbalimbali ambao wanaweza kuja kuzungumzia kuhusu scholarship, kuhusu funding, kuhusiana na ujasiriamali na watu ambao nilijaribu kufanya program moja huko nyuma ya kuwaomba watu fulani, ilifanikiwa, lakini baadaye ikaingia mambo ya siasa. Kwa hiyo mimi nilikuwa namuomba mtu, kwa mfano Farid Kubanda, Fid Q, yeye ni msanii wa rap, nafahamiana naye. Unaweza kuwasaidia vijana ambao wanataka kuingia kwenye muziki wa rap, lakini kwa kutumia uzoefu wako. Kuna mtu ambaye ni professional masuala ya marketing, unaweza kuwachukua vijana kuwasaidia angalau kwa mawasiliano, DMs, WhatsApp na vitu kama hivyo, kuwamenta vijana.
Unaelewa? Kwa sababu mara nyingi sisi tuko busy zaidi kusifia mafanikio yetu. Mimi nimepata hiki, sijui leo nimefanya kile, lakini hatutafsiri mafanikio yetu katika kuyasambaza kwa wenzetu wanaoyahitaji. Na wanaohitaji zaidi vitu hivi ni vijana. Kwa hiyo tunaweza kufanikiwa. Kwa hiyo moja ya malengo ya hiyo 2024 au way forward ni pamoja na hiyo kuwaita watu mbalimbali, kuwaomba wawasaidie vijana ambao wanahitaji uzoefu, ujuzi na masuala kadha wa kadha. Kwa hiyo ni washukuru kwa ushiriki wenu, na samahani pengine kuweza kupata maandalizi ya kutosha, lakini natumaini tutakutana tena tarehe 1 Disemba kwa ajili ya majadiliano kuhusiana na mwaka huu 2023 na way forward mwaka 2024. Basi mimi niwatakie jioni njema. Hapa ni saa 10:41, sisi tuko masaa 3 nyuma ya Tanzania. Natumaini tutakutana tena wiki ijayo. Nawatakia pia wiki njema inayoanza kesho, na asanteni sana kwa muda wenu. Kwaherini.